1, 2, 3, 4, 5. Shika, shika, saidie.
Nikusaidie, nikusaidie.
Umeona mwanangu eh?
Sasa unajua tumeanza muda mrefu.
Ndio. Sawa.
Lakini kwa shughuli hii ninayoiona hapa mimi. Sawa eh?
Ndio.
Kwa jinsi nilivyo hivi. Mimi nitakuja nitakuwa na mwili na mimi mzuri mkubwa kabisa.
Mwanangu, mwili wako sio mchezo. Utatisha. Kwa sababu mwili wako yani jinsi ulivyokaa, yani kazi yako unakata tu mwana. Alafu mwili wako ni mkubwa, wewe una mwili mkubwa. Una mwili.
Unajua tulianzia mbali.
Ndio.
Tumeanza pale, ukaniambia tukitoka hapa tunarudi pale.
Ndio.
Sasa hii na nishaanza kuona mwili sasa kama unaanza kukakamaa.
Ndio yenyewe sasa hii. Yaani hapo mwili ndio unashaanza kukubali hapa sasa. Tukitoka hapa tunaenda zetu pale sasa. Pale ndio unaenda kumalizia mwanangu.
Okay.
Mwanangu utakuwa na mwili mkubwa.
Kwa mimi mtaani nitakuwa navaa vile viguo vya kubana.
Yaani hilo siteshaka.
Vya kubana.
Hilo siteshaka.
Njoo, njoo.
Ndio.
Wewe mzee vipi?
Hapo tu mambo.
Mimi sipendi ujinga bwana. Kwani kwa mfano ukija hivi ukijikooza ina maana mimi sitakuangalia au vipi? Unataka kutia wenzio pressure za roho kwa nini lakini?
Wajua binti ni hivi. Mtu hapo zamani mtu ukimgusa, afu akishtuka basi ujue wako huyo hapindui yani, eh? Siku na ubaya gani?
Wewe mzee, naona sasa unajivunjia heshima. Naomba ujiheshimu kama ninavyokuheshimu. Nitakujazia watu sasa hivi, nadhani unanijua. Yaani sipigiwi, huwa napiga moja kwa moja. Naomba uende.
Jamani. Kwanza mimi habari kuniita wewe mimi mzee. Wewe unipokea moto mimi? Unajua pale kuna kuheshimu. Ndio maana nakwambia maneno mazuri. Mwajua. Msio mimi naumia kwa kutoa roho ya mtoto.
Wewe mzee, nikikwambia naomba uondoke nitakujaza watu usikie. Majirani! Jamani njoni mtu mzima. Hivi wewe mtu mzima mimi nikupeleke wapi?
Aya we. Sasa nini sasa hayo?
Yote ni kitu gani kinachofanya ondoke kitu gani? Ndio nyie mlolaanika nyie.
No, shari.
Inaelekea wazazi wenu walikuwa mlipokuwa ana mimba changa alikuwa anameza vidonge hamtaki kutoka. Waje walana nyie, wazee wazima. Huyo liangalie vile. Manyama mashavu yamemteremka mzee, miaka ishaenda unaanza kufuatilia watoto wadogo shenzi we. Kurudia siku.
Salma. Salma.
Nakuja baby. Niambie.
Nikwambie kitu mke wangu. Mwili wangu unaninyekenya, kwa hivyo hebu jaribu kuonekana kanda kidogo mama we. Kidogo yeah. Usiminye kwa nguvu sasa, mtu unavominya kwa nguvu unaona mimi kama navyoumia mimi. Hiyo sio udongo unajua, sio udongo.
Nitaacha.
Naendelea lakini sasa sio unaniminya kwa nguvu yala. Ehe, huko huko. Yala yala yala.
Kwani umefanyaje?
Yala yala yala. Ehe, wewe taratibu. Nikwambia kitu mke wangu. Nilibeba chuma.
Umetoka kubeba chuma?
Nimebeba chuma basi ndio huo sasa mwili umechacha sasa unanyekenya.
Umebeba kwa mapenzi yako. Yaani umebeba chuma uje kunisumbua mimi. Sikukanti kwa kweli, siwezi.
Mke wangu. Yaani mwili wewe unaujua, unausikia jamani. Mimi nimebeba chuma na wewe mwenyewe utakuja kufurahia tu mwili kote huko kuna uma huko. Mote. Yaani unanyekenya nyeko, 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 nyeko. Mama, nikwambie sasa kitu ambacho kitakachojiri ambacho wewe labda hukijui. Umwili nikishautengeneza ukawa nina limwili likubwa sasa kama wale mabodybuilder wengine, nikitokeza hivyo watu wanaulizana. Unakuta sasa naanza kupata hata mademu. Unajua mademu sasa hivi wanapenda watu ambao wana miili ile mikubwa mikubwa. Unapata demu moja hivi limechomoka hivi kitu kama kimechomoka kama kajitu.
Yaani mwenye nilijua unaniambia vitu vya msingi, kumbe unaongea habari za mademu. Yaani kwa sijui tune hivi. Yaani sikufikiria wewe ni mjinga kiasi hiki. Kwa unabeba chuma kwa ajili ya wanawake?
Kwanza ulikwenda kupiga ni pale ambapo nimeshakukataza kwamba wapo minya taratibu, wewe umeenda kupiga. Bado umemaliza kunipiga unanifuata. Hiyo inaitwa counter attack. Kwa hiyo unapomsogelea mtu umeshashambulia, umetoa pigo, alafu bado unaendelea kuja namna hiyo, ni maumivu, unanitengenezea maumivu.
Sikiliza. Mwinyi, siku nyingine ukiniita, wewe unaongea habari za msingi. Umeelewa? Sababu ufikirii maisha. Unafikiria wanawake. Mwinyi unanikera. Mwinyi unanikera. Aya, toka nje.
Nitoke kwa sababu gani? Mke wangu wewe mwenyewe mimi utakuja kufurahi. Siku nitakapokuwa na limwili langu likubwa, tukipita barabarani hivi, kuna watu wale wenye ving'ong'o. Unamsikia mtu mwenye king'ong'o, unajua wenye ving'ong'o wanaongeleaga puani. Utasikia tu Mwinyi, Mwinyi ametengenezeka, Mwinyi ana body ambayo imekamilika sasa. Mwinyi ana mwili ambayo hicho kitakuja kikatengeneza mpaka wewe watakusifia. Mke wa Mwinyi anatembea na Mwinyi mwenye body la Mwinyi. Sasa hapo
Ujinga tu. Kwa ujinga wako lione.
Salma, Salma, mwili ukishajengeka usiung'ang'anie.
Taki.
Salma, mwili usiung'ang'anie, baadaye ukishajengeka huu. Oh, usianze tena Mwinyi wangu, Mwinyi wangu nakutafuta. Mwinyi hiyo ni chemba hiyo. Mwinyi hiyo ni junction Mwinyi. Mwinyi hiyo ni junction. Usije kaongea maneno. Sawa mama. Kama unaona labda mimi nimeomba manake kubeba vyuma sio kama ulemavu. Nimeomba nashukuru. Na utakuja kunitafuta, utakuja kuzungumza umwili.
Shikamoo baba.
Marhaba mama.
Umeamkaje?
Ah, sijambo mama, sijambo.
Baba.
Naam.
Umemwona Mwinyi?
Mwinyi? Ah mama, leo umenikosesha mama. Wewe ndio ulala na Mwinyi. Sio umelala na Mwinyi wewe. Siweje uniulize mimi. Halafu tena mmeona usiku mmeagana vizuri kabisa. Eh? Mpaka kaondoka. Kwani hajarudi?
Hamna baba. Jana niligombana naye.
Halafu
Nikamfukuza. Nikamwambia ondoka. Mimi mawazo yangu yote nikajua atalala sebuleni. Sasa nimeamka asubuhi nimemtafuta huku huku, nimeenda uani, nimeangalia kote sijamuona.
sasa mama, wewe unapomfukuza mtu tegemeo lake nini? Sasa ondoka. Eh? Kaondoka.
Kwa baba amefanya sahihi kulala nje.
Eh, sawa kabisa. Tena zaidi ya sawa.
Kwa baba umesupport.
Tena kama akirudi Mwinyi mimi najampa na zawadi kabisa aliyofanya. Kafanya vizuri sana. Utafukuzaje mwezi usiku?
Hey. Hapana, huyu baba sio mzima.
Babu. Kama wewe kweli mwanaume kweli kweli, wa kutosha.
Ngoja taratibu na vidole pa, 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 kwa mistaki.
Ah, hukageti, hukageti. Hukageti.
Sasa wewe Tyson alikuwa na ubondia kikweli kweli na alimng'ata mtu. Nisikilize, mimi sikuja kwa ajili hiyo. Na kama nataka hiyo mchezo wako wa hivi mimi yani hiyo havinishindi. Mimi nitakuchukua wewe twende zetu huko. Twende huko uwanjani afu kila mtu aone. Mimi nikuja hapa kwa ajili moja tu. Nimekuja kwa ajili moja tu, nimemfuata mwanangu.
Hapa ustawi jamii hapa.
Nimesikia mtoto wangu yuko hapa.
Ustawi wa jamii hapa.
Hebu nisikilize. Salma!
Eh!
Angalia, acha kelele mzee. Salma!
Hey!
Njoo mama, njoo.
Jamani, kuna nini hapa? Mbona makelele kama watoto?
Salma, sikiliza mwanangu. Lakini uko salama?
Uko sawa sawa, shikamoo baba.
Uko sawa sawa?
Ndio.
Uko vizuri?
Ndio.
Hivi Salma mwanangu, ni kitu gani hasa kilichokuchanganya wewe? Kitu gani kilichokuchanganya wewe ukaacha nyumba yako, familia yako ukaja hapa?
Huyu kapata kidume cha nguvu mwanangu. Mwinyi. Eh, anampa haki yake mtoto.
Wewe ana haki anampa mwanao wewe. Alafu wewe mzee wewe.
Wewe mimi stand by babu.
Sikiliza wewe. Stand by nini? Wewe mtu wenyewe, hebu angalia mama alivyo, kimtu yenyewe kifupi hivi kimbilikimo, alafu wewe unachanganyikiwa.
Nitakushusha wewe.
Utanishusha nani? Huyo analelewa, anapata anachotaka kwangu. Sembuse nini? Mtakuja mharibia mwanangu tu hapa. Hebu angalia wewe mwenyewe ulivyo.
Mbona kakolea tu harudi nyumbani.
Kakolea nini chumvi hiyo? Unajua kuna kitu mimi kinachonisumbua. Hebu niambie tatizo haswa ni nini mama?
Tatizo mtu atoka penda ame mind plug.
Nini namuuliza mwanangu?
Hivi baba, kweli unanipenda?
Nakupenda ndio. Kwa ningekuwa sikupendi ningekufuata hapa mimi. Fuata.
Baba unipendi. Ungekuwa unanipenda baba, usingenilazimisha mimi kuolewa na ule mwanaume ambaye mimi simuhitaji. Simpendi mimi yule mwanaume.
Kwa hiyo kama mwanaume yule umpendi ndio umekuja kuja kuolewa na hii kifurukobe hapa. Sasa kama baba ni hivi, huyo mtoto yukoje?
Wewe kwa mtoto.
Kiboko ya nini? Sikiliza Salma.
Ninakupa siku 3. Hizo siku 3 ni za wewe kujifikiria. Urudi nyumbani mwenyewe kwa hiari yako mama. Vinginevyo nitakuja kufanya hapa, nitakuja na winchi, kama si winchi bulldozer, nitanyanyua wote pamoja na hiyo nyumba yenyewe. Mbavu kabisa.
Wapi baba, mtoto akakolea kwa Mwinyi. Twende baba kapumzika. Yo mama.
Mimi kitu nachowaambia ni ndugu zangu, mwanamke nyinyi mnayotaka kumuoa mnang'ang'ania tu kuoa Tanga, kuoa Tanga. Tanga hakuna mpango. Kwa nini uoe Tanga? Oa Msukuma. Unatafuta Msukuma, mtu ukimtazama kwanza kakataewa, jicho limeenda juu, ukilikoroga makofi. Lakini mtu mwanamke wa Tanga mnamnyanyasa tu. Kosa la kwako bado tena wewe utaanza kumkolomea na makofi utampiga. Lakini tunataka kosa lako, kakuona anakwambia piga deki.
Mbona wewe mke wako wa Tanga?
Mimi mke wangu si mtu wa Tanga, lakini kwa sababu niliharakisha tu. Kama ningechelewa kama nyinyi mnavyochelewa, eh? Ah, mimi mwenyewe nisingeoa nani, nisingeochukua Tanga na mimi ningeenda kuoa nani Mwanza. Kweli, kwa sababu unapata mwanamke sio unamkolomea kolomea tu. Mwanamke muda mwingine naye anakukolomea kitu kidogo, wewe nitakubabua.
Habari yenu?
Ah, mpenzi mambo.
Safi mzima?
Mpenzi huyo.
Safi Mwinyi, basi nipeleke.
Haina shida mamangu mpenzi wewe. Mama huyo basi ukivaa hizi nguo za mipira we mama we hiyo shepu yako. Bwana, nipishe bwana. Acheni kwanza nimpeleke mchumba kwanza.
Mwinyi unaenda wapi?
Nampeleka mteja mara moja. Vipi wewe nyumbani huko kuna matatizo?
Mpeleke huyo mteja unipate.
Kuna matatizo?
Mpeleke mteja uje nyumbani.
Haya sawa.
Mimi nikwambie nini shoga yangu? Nina wiki 2 humu ndani lakini utafikiri miaka hii miwili.
Basi kweli shoga. Mwenye hakupendi ama mazingira.
Tatizo sio mazingira, tatizo sio Mwinyi. Mwinyi ananipenda sana, tena sana. Tatizo ipo kwa baba yake. Unajua ni kichaa? Mwenda wazimu. Kichaa kweli yani. Yaani bora kuishi na mtoto mdogo ambaye hajui baya zuri. Yaani yupo yupo tu lakini sio mzee.
Hapo hapo. Huu mguu unavyoona nimekuja kwa ajili yako. Kwani usirudi nyumbani shoga yangu? Adhabu uliompa babako inamtosha. Kwa kuichagua familia hii anajutia maamuzi yake.
Nataka nimtie adabu baba yangu ili siku nyingine aheshimu maamuzi yangu.
Salma, kila mtu anakushangaa kwa kuamua kuchagua kuishi kwenye familia.
Yaani mimi ndio nimeichagua hii familia. Naipendaje basi?
Makubwa. Shoga, namuona babako anaenda, babako mkwe anaenda, anarudi, anaenda, kuna nini?
Mimi mwenyewe simuelewi.
Kazi unayo.
Acha tu. Baba, kuna tatizo?
Na mama.
Sababu nakuona unaenda, unarudi, unaenda, unarudi.
Hamna tatizo mama. Mama, hakuna tatizo. Hamna matatizo. Nimeona kikao hichi kirefu mama. Na vinywaji hamna wanangu. Ndio nikaona ngoja niwaulize labda pengine watataka soda ama juice niwaletee. Eh mama.
Asante baba.
Hamna shida eh? Haya mama. Sawa. Mama, huyu shoga yako anaitwa nani shoga yako?
Anaitwa Tunu.
Bitunu. Jioni uko nyumbani. Jimwage mwage, eh? Usiwe na wasiwasi bibi, unasikia? Haya. Mimi niko hapa kwa sababu ya kuwasaidia nyinyi. Mnachokitaka niambieni tu. Unaelewa? Niko hapo nje kidogo.
Asante baba.
Haya baba.
Kumka na akili kweli. Sasa ndo nini hivi? Yaani mara kunikonyeza. Shoga mletee pochi yangu nataka niende.
Na wewe unaondoka sasa hivi?
Nataka niwahi mimi vituko nimevijua.
Haya, poa. Baba, unaingiaje chumbani kwangu bila ruhusa yangu?
No. Wewe mimi ni nani? Sasa mimi kiingia ndani hata nikuona kwa tatizo.
Baba, mimi ni kama binti yako. Unaweza kuingia chumba cha binti yako bila ruhusa yake kuingia ndani?
Usiende mbali. Hivi yule tunakuja ukoje?
Kivipi? Sijakuelewa.
Naona kama mtoto ambaye amekaa kulelewa lelewa hivi, mtu akupenda penda raha hivi. Unaje mwanangu kaunganishia yule akawa mama mkwe wako. Unacheka. Unacheka.
Baba, na uzee huu unamtaka Tunu? Ah, baba aibu.
Kwani mama yule Tunu anibeba? Na kwanza mimi anibeba? Mimi Tunu anibebe. Mimi Tunu nilimpenda kwambia hata hii leo akisema kwamba mimi nioe namuoa mimi kwa raha zake. Nampa raha. Yule si asubuhi ile kwanza kuna kwanza nampa beti. Ile chai kitandani beti. Maziwa mengi funa mwekea kutoka unaimwaga kwenye meza hivi. Haitambai na kwa kiwete imekaa pale pale. Chai ya kwanza asubuhi bado saa 3. Namtengenezea chapati za simsim. Na kolekole huyu anakaangwa kolekole. Mtoto anampiga chai kwanza. Akishamaliza pale kunywa chai yake tayari pumzika, anambia usishike kitu, mimi mwenyewe ndio nitakuwa chief cook napika mwenyewe sasa hapo. Saa 6 sasa. Yule mwanamke mimi simpigi na dona. Kamuumiza bure. Nampiga na pilau, zile pilau ziko aina hivi tatu. Kuna biriani. Kuna gabul. Hiyo unaitia nini? Kole kole upapa ndani. Hii gabul. Tuka gabul sasa hii ndio nakuja kwenye bariska. Hii ni ya Kisomali, rafiki yangu Kisomali naambia tumtengenezee bariska. Mtoto anakula laini hiyo. Halafu ndio nakuja mandiri. Isikie hivyo mandiri hiyo. Unapiga fufu yose, unapiga sasa jioni wakati kulala sasa. Unapiga chapati na supu ya mkia wa ng'ombe. Hapo ndipo mtu akitembea sasa ndo kaja sura mwa papra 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 pa pum pa.
Baba, ila sitaweza kukuunganisha kwa Tunu.
Naam.
Kama unampenda, mfuate mwenyewe.
Mimi ni Tunu nashangaa. Mimi sijaona kijana wewe kama wewe mtoto wangu nakutuma unanikatalia mimi. Umenikosea heshima sana.
Baba, wewe ndio unanikosea heshima. Haiwezekani mimi ni binti yako nitume nikakuadia mwanamke baba. Wewe ndio una heshima.
Sasa ninakwambia kwa taarifa yako sasa. Huyu unamringia wewe mwenyewe alikuwa na mwanamke anaitwa Husna hapa. Husna kweli. Ukimwona mama Husna kweli kajazia, lakini Husna ni mwanamke wa 15 katika nyumba hii na aliondoka. Hesabu moja mpaka 15 aliondoka. Kwa sababu kunikosesha wangu kama hivi unanikosea mimi wewe. Sasa nakwambia hivi, na wewe utaondoka. Pumbavu zako wewe.
Yuko wapi Ismail? Yuko wapi? Na nimeshasema anachokitaka baba yangu mpe. Baba yangu anapotaka kitu fulani usimnyime. Damu yangu mimi ile. Unanielewa?
Kwa baba yako siwezi. Umeelewa? Siwezi kwa baba yako.
Kinachokushinda wewe hapo ni kitu gani? Baba yangu anapoomba kitu ile ni damu yangu. Alikuwa ananisaidia na ananipa vitu kipindi nasoma. Nikililia tu kitu, baba nataka hiki, baba ananiletea. Baba nataka hiki, ananiletea. Kwa nini leo wewe ushindwe kumpa baba yangu au kutimiza kile anachokiomba baba yangu?
Nimesema siwezi. Na endapo mkiendelea kunilazimisha, tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya. Hey.
Kwani hata kwenye vitabu vya dini na vyenyewe vimeeleza. Na maelezo ni kwamba kila afanyaye uchafu kwenye mwili wake unamuhusu yeye na mwili wake na sio mwingine. Sio, unanielewa vizuri? Sasa kama baba yangu anahitaji kitu, muunganishie. Kwani kunashindwa nini? Wewe unashindwa nini? Unaharibikiwa nini hapo ukimuunganishia?
Nitaanzaje? Nitaanzaje kwa Tunu kwanza kumwambia? Nitamwambiaje?
I say nimefeli. Kama ndo mtihani huu nimefeli. Namwacha baba yako akutafutie mwanamke mwingine kama alivyoniambia.
Sasa kutafutia wewe mwanamke mwingine anatokea wapi hapo? Hapo kuna mwanamke gani? Yaani hapo nani anayetokea hapo? Eh?
Babako akaniambia kwamba mimi ni mwanamke wa 16. Na endapo kama sitafanya kazi ya kumwanganisha Tunu, nitaondoka humo ndani.
Baba yangu mimi ndo ameongea hayo. Kwenye hilo baba yangu amenikosea. Kote, hata kama amezungumza point, hata kama amezungumza kitu gani, lakini baba yangu hana nafasi kabisa, na nimeshasema hata siku moja baba yangu hana nafasi ya kuzungumza kitu cha namna hiyo. Ni ukweli, ni ukweli, wewe ni wa 16, lakini je, inahusu? Inahu? Eh? Hata kama ni wa 16, hiyo ni baba yangu anataka kuleta junction. Hiyo ni junction, junction kwenye makutano. Anavuruga. Au huko atakwenda huku, au huko atakwenda huku, au huko atakwenda huku, au huko atakwenda huku, na kila mtu atakwenda anapopajua. Hiyo ni junction. Baba amenikosea kwenye hilo. Amenikosea tena sio kidogo. Amenikosea sana tena sana na sana na sana. Na ila na wewe pia. Na ulichonikosea wewe mama, hakuna kitu kingine. Baba yangu anataka demu, unamkatalia. Unashindwa kumuunganishia baba yangu, unaogopa ukuaji.
Najua nyinyi vijana siku hizi mnaendekeza wanawake. Mimi nilifanya makusudi nikampa shua yake ili awe na heshima kwanza, kuna adabu, asijione kwamba yeye ndio mpango mzima.
Unajua baba, wewe una akili sana sana. Unajua nafikia hatua mimi mpaka najiulizaga kwa nini watu wanakuonaga wewe punguani? Wanakuona kama majinuni hivi.
Mimi sio punguani wala sio majununi, nasema hivi, watu siku hizi wamelegezwa na wanawake. Mtu akishaitwa baby baby, bwana aona raha kabisa kwa mwanamke aweza kufanya chochote anachotaka. Sisi zamani bwana nikatafunua tu, hakuna masiara. Lakini sasa hivi mlilegelegea, mkuta dume zima limesuka nywele tena za kike sasa ni rasa nini katengeneza vizuri, halafu huyu mwanamume huyo kaweka hereni, vipuli, bado kuweka zile nyusi tu basi. Sasa kwa mnachukua mkononi mnacheza chezewa. Sisi subutu katafunua tu.
Hapo unanikosea. Hapo unanikosea kwa maana wewe na mimi ni mwanamke sasa.
Mimi zamani sikiza kwamba hivi, wakati mamako wewe yuko hai, mimi nilikuwa sanyana anifumania kabisa Bennett kabisa, natoka pengine guest house au kwenye nyumba ya mwanamke, basi kwanza mangumi namkata mangumi ile mbaya, nampiga mitama huyo kama simjui. Mbio nyumbani na kilio. Nikifika adabu adabu nakwambia, ukuta tayari kishachemsha maji ya moto. Kwa sababu pale tunafanya pilika pilika, kishachemsha maji ya moto, ananikogesha chooni na kunikanda. Ananikanda na kunitaka radhi. Nikitoka chooni kule shaika chai ya maziwa safi, nimebwa sabuni yangu na kuna chai yangu nzito ya maziwa. Sio nyinyi siku hizi.
Wewe nimekupata baba vizuri. Sasa kwa nikuulize swali. Kwa mfano Tunu akakubali. Kitendo cha kukubali tu Tunu akaanza kukuita baby, baby, nahitaji kuwa na wewe baby. Yaani ile kaanza baby baby, utafanyaje?
Ah, unanitega sio? Unanitega mimi? Kuna nadhani wewe yale maneno unajua bwana bibi na masangi bwana legeza yale mwili. Yakanyong'onyeza kabisa wakati mwenye mtu mzima nimepo meupe na mimi kana baby. Hello baby. Yaani hivi hivi unaona hivi mtu kakupita miaka lakini baby. Baby. Jamani. Kama sumu yale maneno eh?
So, ngoja ngoja.
Hivi nikagundua yale maneno kuitana baby.
Halo. Ah, wapi? Sawa sawa, nakuja basi sasa hivi. Baba, ngoja nikamwahi mteja wangu basi.
Sasa kabla hujaondoka, fanya kula hali.
Ndio.
Mtengezee yule mtoto bwana, namtaka.
Tunu.
Nataka Tunu, nataka mamako yule.
Sawa.
Ukitoka baby na mimi kunaitwa baby na kwa ngoma draw ndani mle.
Ngoma draw.
So fanya ujinga mimi nje nikachukua mtu hapa mimi mwenyewe mzee na naye mzee aje nimalizie ugali wangu.
Baada ya kuitana baby mtaitana bubi au Bobi.
Sasa bubi. Waitwa tu baba baba Juma, mdomo teremka kama gazeti. Baby. Asante mama, asante.
Baba.
Naam.
Bwana, nimetoka kwa mzee Juma pale nimepita tu hivi. Kuna mdundiko mwenzangu. Na sio wa kitoto. Dundiko hasa kuna kina mama wale wenye tastiti wale, mtu ukimuona hajacheza bado anachezeka, hajachezeshwa anacheza, ukimuona kama anacheza, ukimuona kama vipi baba.
Usiniambie.
Ndio nishakwambia hivyo baba. Tena pale unapokuwa kuna vimwali vile unavyovitakaga wewe vile vidogo dogo.
Mdogo vile.
Zile type zako zile.
Kama
Ukifanikiwa tu usiongeze ujuzi.
ngoja nikachukua shati.
Ila hata tukiwapata waambiwa ujuzi wasiongeze sana.
Wewe. Ndio pumbavu gani unaongea? Yaani nimegundua ndio huna akili kabisa wewe.
Kivipi?
Yaani unashindwa kukaa na mke wako usiku wote huu. Unaenda kwenye ngoma.
We mke hawala. Yaani kwa taarifa yako ndio hiyo.
Twende tuchelewa.
Sawa sawa. Sasa sikiliza ninachokwambia. Huo mlango huo ufunge kabisa kwa sababu nahisi tutachelewa kurudi. Baba. Na mwizi.
Amka wewe, unalala mpaka sasa hivi ili waje? Eh? Mpaka sasa hivi umelala. Yaani hata ufikiri tutakula nini?
Kwani sasa hivi mpaka saa ngapi?
Saa 6.
Saa ngapi?
Saa 6.
Wewe mama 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 mama, wateja wangu. Unajua mimi na wateja wangu ambao nilikuwa natakiwa niwachukue saa 1. Niandalie mswaki tena kuja kule.
Ah, wewe unavaa nguo bila kuoga.
Kuoga ni wito. Kuoga hata serikali yenyewe inataka kuweka iwe wito kama vile ilivyo mwalimu, hivyo ilivyo unesi.
Yaani wewe mwanaume unakesha na mambo ya kijinga, sio kigodoro, sio kinini. Unashindwa kufikiria mambo ya msingi, unashindwa kupanga familia yako. Ndio mambo yenyewe ndio haya. Kuoga unashindwa, wateja wako sijui nini.
Wateja watajua, kwani hata nikiwa nanuka, unajua kuna Wazalamu wana kauli moja wanasema unanuka kinyuhila. Sasa kinyuhila. Oh.
Unanuka.
Hii sinuki, natoa. Yaani unajikuta mtu binadamu una kaharufu fulani hivi amazing. Kaharufu fulani hivi ambacho unakipata sehemu chache na adimu kwenye mwili wa mwanadamu. Kama sio hapa, kuna hizi pachu pachu hizi. Unazoea hizi pachu pachu? Zina harufu yake hizi.
Wewe mchafu wewe.
Sio uchafu. Sasa niandalie nini? Dawa ya mswaki. Niletee mswaki wangu nitapita.
Ah.
Nyingine.
Jamani, watu waangalia kupima tu ukimwi, ukimwi, wapimwe na akili. Mimi nakaa fulani hivi amazing.
Mimi kuna vitu nimejaribu kuvifikiria hapa. Kila siku huwa nakaa na vitafakari sana. Kwa nini huyu bibie usimwandikie barua tu ukamwandikia I love you alafu ukampa?
Ilo neno nzuri. Pendeza, lakini sasa mimi sijawahi kuona hiyo barua ya I love you, sijawahi kupata kuiona hata siku moja.
Mimi mwenyewe sio mzuri sana kwenye swala la I love you. Sio mzuri sana kwenye I love you. Lakini nasikia tu watu wanapolizungumza I love you, I love you, I love you, I love you. Hapa tunalishughulikia ile, hebu shughulikia kwanza lile alafu utakuja utaona.
Hata na kweli eh? Kama tunafanya ile naweza nikamchomoa tu nikamtega mkononi.
Unamkamata yule.
Nikamtia mkononi sasa hivi.
Sasa ukimpata yule ndio inakuwa ile yetu ile, unamkamatia huku, kusugua huku, unaitupa.
Hapa wewe leo umefanya jambo la maana kweli. Kweli nikifanya tutapata eh?
Ila sasa ingawa bado pia kuna kitu kingine bado naona kama mzunguko utakuwa mrefu wa kuandika.
Ah, sasa tufanyeje?
Kwa nini tusimtumie Salma yeye akamkomalia akamwambia kwamba wewe I love you?
Ah! Eh bwana. Unajua yule mkwe wangu huyu.
Sawa.
Naanzaje kumwambia mwana mama yule namtaka yule mwenzio?
Sasa tuangalie hapa kitakachowezekana, tutakapoangalia tukapata upenyo. Nikipata mimi upenyo namwambia.
Mwambia.
Ukipata upenyo wewe una
Mwambia.
baba.
Eh.
Hii dole ulitumia dole gani? Umetumia hili la kati baba, umesema namwambia.
Ah, sasa ndio hiki cha kusutana nenda zako.
Hiki mahsusi kwa ajili ya kumsutia mtu.
Sasa hiki namwambia.
Na huko wengine huko ndo namwambia hivi.
Na huko nako namwambia.
Babako anasema usiporudi mpaka Jumamosi, hana radhi na wewe.
Baba bwana. Baba ashazeeka.
He? Hivi kwa nini usimsamehe babako?
Hivi unajua maisha nayoishi hapa. Na furaha. Yaani mpaka raha.
Kwa hiyo umeridhika na maisha yako?
Ha? Nimeridhika. Maisha mazuri tu.
Makubwa. Karibu.
Ah, mama.
Shikamoo.
Ma.
Baba nini?
Baba.
Baba nini?
Baba.
Njoo, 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 njoo. Hebu nisikilize. Unaona ujinga anaofanya mwenzio? Anataka kumuua baba yangu, si ndio?
Mbona sikuelewi?
Na hutanielewa. Kwa sababu baba yangu mimi kakuagiza kitu gani wewe? Sikakwambia mrekebishie, umuunganishie kwa hiyo Tunu. Lakini nini kinachotokea mpaka sasa hivi huna ulichomuunganishia wala kitu gani? Sasa kwa hiyo baba yangu wewe upendi afya yake, si ndio? Unataka baba yangu afe kwa pressure.
Kwani unielewi Mwinyi? Mimi siwezi. Eh? Kama baba anaweza aende mwenyewe. Kwani baba simwambie mwenyewe bwana, mimi siwezi hizo.
Baba yangu ana mapenzi yale ya zamani kabisa. Kwamba mtu ukimkosa tu basi ina maana anakufa. Sio sasa hivi Google mara WhatsApp niga mara sijui kitu gani hana.
Ah, mimi siwezi bwana. Unajisikiaje?
Mzima kabisa, alafu hasa mimi napokuwa na wewe. Tunatazamana uso, uso kwa uso mni, najisikia furaha, najisikia raha. Narudi kwa mzima kabisa. Alafu nakuwa mzima kote kote.
Kama Tunu hatokubali kuwa na baba yangu, basi jua mimi na wewe mapenzi basi.
Baby.
Umeamka? Baba.
Hivi bako mko na akili kweli? Ana kila tatizo ya kunitaka. Ishi hapo hapo.
Bale mdomo.
Nikikushika hapo
Habari.
kwisha. Sasa hapa kama hawajakuelewa, hii ndio ile ile kwamba unaikuta sasa, unaichukulia hapa, unaileta hapa, unaitupa, unaibeba tena hapa, unaileta twende twende twende. Ichukulie kwa kushoto. Twende, unaanza na kushoto. Ten, jwe, bae.
Mcheza kihindi.
Basi basi. Basi sikiliza. Baba, unajua una stress. Una stress wewe.
Sana.
Eh?
Sana.
Wanawake watakuua.
Hapana, yule sio mchezo.
Eh?
Zani mbele ya sumu bonge mtoto. Kama la sumu.
Baba, wewe unajua wewe ni mtu hatari sana. Wewe kama ingekuwa ni nchi nyingine, tunazungumza mengine sasa hivi. Yaani kwa jina lako hilo. Sasa hivi wewe sio jina hilo, jina unalopewa ni jingine. Unajua lile picha la Kihindi uliloleta muda ule hapo?
Sasa marehemu au maana mtu akishabadilisha basi anakuwa marehemu.
Mimi sina maana hiyo. Sina maana hiyo.
Unasikia? Mimi zamani nilipokuwa nikimtaka mtu basi nilikuwa nalia nalia mpaka nakubaliwa. Sio nimesafisha kwa mzee baba.
Sasa mimi ngoja nikuulize swali baba. Yule mtoto unampenda kweli au unataka kumchezea tu?
Baba sana yule atanitoa roho mimi. Roho yangu yule mtoto. Mimi nikimwona niko tikitiki. Sitoki nje, nitatulia ndani tuli. Hata kama niko msalani, neka kopo langu tu hapa. Naficha hapa ndio wapi? Nalinda.
Ndio.
Hapo lakini sasa nitakuuliza kitu kimoja. Na wewe yule mkeo Salma unampenda?
Baba, hilo swali gani sasa? Eh? Mimi nimekuuliza swali la mtu ambaye hayupo hapa. Haya, kwa mfano na mimi nikikujibu kwamba huyo Salma kama hivyo ulivyojibu wewe, si ndo nitampa kichwa hapa, atakuwa na mbichwa huo.
Sasa mwanangu umekuwa. Sasa mtoto umekuwa sawa sawa. Mwanamke
Ndio.
ukimuonyesha kwamba wewe unampenda sana na akijua anapendwa, basi na wewe umekwisha habari yako, kush naye.
Mary Jahe.
Baby, mbona leo umeamka mapema sana? Niangalie basi. Hivi maisha yetu tutaishi mpaka lini baby? Eh?
Tutaishi hivi mpaka Tunu atakapokufa au atakapomkubalia baba yangu ombi lake. Hawezi baba yangu akawa anaomba kitu kila siku, anaomba kitu hicho hicho kimoja kwa mtu yule unavyomuona na uzuri wake na urembo wake, bado tena baba yangu ananyimwa, na wewe upo unashindwa kutengeneza yale macross dongo yale, kuonyesha kama wewe kweli ni mtu wa katikati unayeweza kutoa mapasi huku, ukatoa pasi kule, ukatoa pasi pale, ukatoa huku, ukapokea mipira, ukatengeneza combination nzuri, watu wakafunga. Unashindwa baba yangu kumtengenezea vitu wakati forward mzuri yule.
Kwa hiyo baby hiki ndio ulichokasirika, eh? Kwani unanitesa hivi lakini? Hauni kama unanitesa baby, eh?
Kwa hiyo unaona kuteseka wewe ni rahisi sana kuliko ni baba yangu mimi kuishi kwenye maisha ya gharika. Kwa hiyo unataka baba yangu aishi kigharika gharika. Eh? Unataka baba yangu aishi kwenye mazingira hayo mabovu? Hawezi Tunu kama Tunu anapita tu tap, atatatata, anarudi huku, anaenda hivi, mtu ana nyama nyingi yule. Unashindwa kumpa baba yangu, kumuunganishia baba yangu kwa Tunu. Unaenda kumpa nani? Unataka kumpa nani baba yangu? Hayo ndo mambo yale sijui tia hapa, tia hapa, mali ya Shabani. Sasa kamgewe Shabani wako unataka.
Tia hapa, tia hapa, mali ya shamba. Tunu, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kuna jambo muhimu sana naomba unisikize kwa makini.
Salma, sija kuona hata siku moja ukiwa serious hivi. Jambo gani nakusikiliza?
Baba mkwe wangu anakupenda sana. Ananiambia nikufikishie ujumbe huu. Nadhani utakuwa umenielewa Tunu. Babangu yuko hoi. Yuko radhi kukuoa hata kesho.
Sikuwahi hata siku moja kufikiria unaweza kuongea ujinga kama huu. Mimi wako kunipeleka kwenye tanuru la moto la mkaa lile.
Sikiliza Tunu.
Sikiliza wewe mwenyewe hapo hapo. Hata siku moja sija kujua Salma unaweza ukawa na akili ya kipumbavu kama wale wazee wenzako. Mimi kunipeleka kwa yule mzee anakutafuta nini kule? Yaani urafiki ni wa mashaka. Sikuwahi kuwaza hata siku moja utakuwa mjinga namna hii. Kweli? Ai, utanisumbua.
Tunu.
Shughuli. Tafadhali nimekuja hapa. Marhaba. Hamna kitu sasa. Salma. Salma. Salma mama. Wataniona njaa.
Shikamoo.
Marhaba, afadhali umekuja baba.
Ndio.
Njaa inaniuma sana.
Basi huyu asamie jiko.
Sio hivyo. Maana yake kwamba wewe ndani sasa ndio amerudi. Ndani kumuelezaje tupike chakula tule.
Sasa tunaanzaje kumwambia swala la kupika wakati sisi tulishakubaliana tunamchunia, hatutaki kuongea naye. Sisi tumesema tunamlia ganzi huyu.
Sikiliza.
Eh.
Mtaniua jamani, mimi na vidonda vya tumbo. Siwezi kuvumilia kiasi hicho bwana.
Baba, njaa hiyo ya siku moja tu ndio itakuwa wewe. Basi sawa. Baadaye lakini ndio tutaenda kula, si ndio? Ila naomba tukutaarifu kwamba huyu bibie hatuwezi. Hatuwezi. Jeshi lake hela mtu mmoja, sisi jeshi letu la watu wawili. Tukitaka kifaru huku tunapeleka, tukitaka kifaru huku tunapeleka. Anapigwa upande zote.
Sasa maneno mengi nini bwana? Kwanza tukale kwanza.
Basi okay, tangulia basi. Toka nje. Oho, mama mwenyewe. Ah.
Nani? Mimi?
Wewe. Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Ah, inapakazia bwana. Shikamoo za nini bwana? Siku hizi mambo kimjini mjini. Unaenda hivi kidogo. Kuna kitu nataka nikwambie mtoto. Unajua mtoto wa kike wewe una bahati sana.
Kwa nini?
Ah, Mwenyezi Mungu amekupenda sana. Wewe mtoto mzuri hapa mtaani wewe. Kwanza urefu wako huo. Wa kimisi huo. Alafu fanana na Diana Uingereza. Kibuku chako hicho. Macho yako nakwambia. Meno yako meupe kama yaani raha mtu mzuri kiasi. Yaani wewe umbile lako. Mtu yoyote ambaye ana umbile la mwanamume au jinsi yake ni mwanamume hawezi kukatisha mbele yako bila kukusalimia.
Wewe mzee usinichekeshe.
Sio la kuchekesha. Unajua? Nataka kukupa siri moja mimi. Kuhusu sisi wanaume. Ni hivi, usimwambie mtu lakini. Siku hizi wanaume wazee ndio wanaolea. Dogo zenu vijana vijana zaidi ya kukuuza kuja kupiga mangumi au kutemimba kukimbia basi.
Unajua wewe mzee malaya wewe.
Kwani
Jana usiku umenitongoza wewe.
mimi wewe?
Sasa hizi unatongoza tena. Ah. Lakini umejitahidi sana kutongoza mzee wangu. Unajua vijana siku hizi hawatongozi eh? Hapo wewe mzee si kama ni mzima wewe. Unahisi una matatizo.
Hajathibitisha hospitali bado. Aibu.
Unajua nini Salha? Mimi nashangaa na nina wasiwasi sana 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 na Salma mke wangu. Salma hatujaoana. Lakini Salma imefikia hatua, kwa nini kaja mpaka nyumbani? Kilichomleta nyumbani pale kupu kaingia ndani ni nini? Mimi nina wasiwasi sana na Salma. Salma, mimi simpendi Salma na wala simuhitaji Salma kabisa. Kwa hiyo naona kama kuna vitu fulani ananifanyia fanyia mpaka ameingia ndani kwetu, kaingia nyumbani kwetu, kaingiaje? Eh?
Ah, wacha utani wewe.
Salma ni mchawi, naomba nielewe. Nini kilichopelekea mpaka yeye akaingia kwetu? Kanivumba macho hivi. Basi kuja kuinuka ile bup.
Basi mwache uishi na mimi.
Kumwacha Salma sishindwi, isipokuwa inahitaji muda. Sio swala la kukurupuka.
Basi huo muda ukifika ndio utanifuata mimi.
Muda wa kumwacha Salma. Mimi Salma ngoja nikwambie. Niambie mke wangu. Vipi maana tuko na mteja hapa kidogo naweka weka mambo sawa hapa. Tunapunguzia na bei. Sio.
Mwambie ulichokuwa unaniambia.
Wewe ni nakwambia nini?
Nimesikia kila kitu. Nimekuja kujitokeza tu. Ili baadaye usije ukanibishia.
Salma, nisikilize basi. Wewe unauliza sasa. Mke wangu.
Ila wewe kakuloga kwenye hizo vibutu vyake hivyo wewe. Mjinga kweli ila.
Baby, ikitokea nimefukuzwa nyumbani, utakubali kuishi na mimi?
Kuna mwanaume gani ambaye yani atakayeweza kukubali kuona kwamba mtu kama wewe unafukuzwa na hataki kukaa karibu na wewe wala hataki kukuchukua? Atakuwa chizi huyo. Na atakuwa chizi, sio uchizi wa kurogwa kusema labda nitampeleka kwa mganga atapona. Hapana. Yaani huyo chizi wa kuzaliwa. Mimi nakupenda.
Baby, sikutegemea kama unanipenda kiasi hiki.
Tena ngoja nikutengue kauli yako. Mapenzi hayana kiasi. Sawa eh? Kusema unanipenda kama nini? Unanipenda kama nini? Mapenzi hayana hiyo kitu. Mapenzi kama unapenda unapenda, na kama unapendwa unapendwa. Unamfahamu njiwa au unawajua njiwa?
Nawajua.
Mimi nataka tuwe na upendo kama wa njiwa. Kwa maana njiwa mmoja akiumwa wote wananyongea. Njiwa akiruka wanaruka wote. Kwa hiyo nikiruka ruka na mimi. Pia kwenye swala la kulisha, wakati wa chakula nilishe. Tunalishana. Ni kila ni faraja kwako na ni faraja kwangu pia.
Sihitaji kukuona mwanaharamu wewe. Pumbavu kabisa wewe. Unanidhalilisha kama ulivyonidhalilisha leo, mjinga mkubwa wewe.
Baba, mimi sijakudhalilisha. Baba, umejidhalilisha mwenyewe.
Baba, mimi sijakudhalilisha, umejidhalilisha wewe mjinga mpumbavu mkubwa wewe. Hivi au unaonifanyia kama mama yako ungekuwepo ungenifanyia mambo kama haya wewe? Sijui hata nikupeleke wapi mjinga mkubwa wewe.
Nipeleke kokote baba.
Mimi sikubali kuolewa na Idrisa baba.
Nikupeleke popote. Nikupeleke popote.
Hata angekuwepo mama yote asingetokea.
Kama mama yako ingekuwepo ndio kwanza mimi ningekuchukua nikakufinyanga nikakutupa huko kabisa. Nitakupa razi mjinga mkubwa. Ninakwambia nitakupa razi. Pumbavu kabisa wewe. Eti sitaki kuolewa wewe.
Mimi huyu mwanamke unajua mimi simuelewi. Mwanamke gani wa ajabu hivi? Huyu atakuwa na roho yangu. Huyu ana roho yangu mimi. Kama hajaniua mimi basi atakuua wewe.
Sasa tufanyeje sasa?
Unajua ukimtazama hivi picha inayokuja ni kwamba kama sio zombie, eh? Yule vampire. Kwa sababu we vituko vyote tunavyomfanyia mtu unashinda hata kunungunika. Nungunika basi, lalamika.
Ukiona hivyo basi huyo kaelekea kibla.
Ah.
Na kama kaelekea kibla hawezi kusema lolote.
Ndio.
Huyo mdomo wake hata inua mdomo wake. Na kile kalifanya ataona yeye sawa tu.
Lakini bado mimi nashikwa na wasiwasi kwamba mwanamke huyu kama kweli mimi ananipenda na tuko ndani ya mapenzi, kwa nini hata asilalamike kidogo kukiwa na jambo lolote? Sawa. Yaani wewe mtu una mizigo unashinda hata kunipigia simu mimi nije nikufuate, ndio nini sasa?
Nilijua upo kazini, sikutaka kukusumbua.
Mizito. Nipe basi. Sawa. Unajua wewe ni mwanamke wa kitofauti sana. Mwanamke wa pekee yani. Na una upendo fulani hivi wa ajabu yani. Upendo fulani amazing. Na kiukweli ni kama wanawake wale wa peponi ambao tunawahadithiwa sisi kila siku kwenye vitabu vya dini. Peponi kuna wanawake hawajui kukasirika, ndio kama wewe. Sijui nikupe zawadi gani kwa kweli.
Baby, nipende.
Yeah.
Nionyeshe upendo. Hiyo zawadi tosha.
Unataka upendo tu. Nikikuachia upendo ndani alafu mimi nikaondoka, upendo wako nikauachia ndani. Sasa nakuachia chumbani.
Bwana.
Kama ni huo tu unaupata hapa bila uchoyo, bila kinyongo, bila tatizo lolote.
Kuandalia chakula gani?
Unaweza kunipikia makolonya?
Ah. Bwana, nini sitaki utano, wewe niambie bwana.
Sasa si wewe kama mtu anaweza kupika makolonya, basi ukiona hivyo unayakimbia wewe kupika hujui.
Baby, mimi sijui kupika eh?
Unajua bwana.
Niuze.
No. Siku hizi wala sina mshipi.
Aya, niambie. Nikupikie nini?
Ah. Chakula chochote utakachokipenda wewe.
Niambie.
Unanitogovula bwana, utanichocha.
Niambie sasa.
Chakula chochote unachokipenda wewe. Wewe ukipenda chakula, mimi utakachokipika wewe, mimi najua. Mimi kazi yangu kula tu, kubonyea tu. Nini sasa? Inuka umenikalia kidogo.
Nimekalia?
Jinga wewe. Takufumua mimi. Wewe utanitogofula. Wewe utanitia anjani. Salma. Nikwambie kitu. Katika siku ulizopata kunifurahisha, leo ni number 1 of the world. Umepika chakula ambacho kiko ni unnecessary
Kama enjoy mpenzi wangu.
sana, tena kuliko hata hilo neno lenyewe. Nimekula chakula ambacho sifikirii hata kwenda kazini. Yaani natamani niendelee kukaa tu napiga, nimeshiba. Lakini naona yani kitumbo kiko juu, ndindi ninaemea gesi nini.
Ni kweli hauwezi kwenda kazini. Utaendaje sasa?
Naendaje mtu wakati kuna chakula kitamu namna hii?
Na huwezi kwenda.
Ndio hicho.
Huwezi.
Utaendaje bibi?
Sifikiri kwenda.
Sikiliza Mwinyi. Hiki chakula nimekuwekea sumu.
Ha?
Hivi Mwinyi, uko unaona mimi mwanamke mjinga anapokuona uko na wanawake kule na kufuata, unanitesa. Hivi uko nafikiria mimi ni mjinga sana yani?
Ona, ngojea kwanza. Ngojea. Chakula umekeka?
Kufa Mwinyi, umebakiza dakika chache.
Mimi bwana, mimi wewe uko unazungumza kitu kinatoka moyoni na Salma.
Hivi umeniona mimi nikile kwa chakula?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, yani usi nani, kwa sababu mimi kwanza mwenzako, sisi wenzako tulikuwa saba, sisi hapa sisi tulikuwa saba kwenye familia na baba yetu na kila kitu. Sasa kila zetu kila watu akaondoka. Mtu ambaye anategemea baba sasa hivi mimi tu ndo mwanaume nimebakia mimi. Mwanaume ya mimi ndo nimebaki. Nimebaki peke yako hivi. Katika mimi nilivyobakia nikanatia hata huruma hivyo. Sasa wewe unaniua tu, unaniua.
Na ningekukosa kwenye chakula, ningekupata kwenye maji. Na ningekukosa kwenye maji, leo panga ningekupasua katikati.
Mimi bwana, mimi tunauana mwana, mimi tunauana. Mimi nimeponyeka kwenye ukimwi. Mimi nimeponyeka kwenye TB.
Mwenye kufa, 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 una thamani ya kuishi. Kufa, kufa.
Ndugu mama, ndugu uwe na kitu. Wewe kama unafanya nini mama? Mama, oh.
Na unakufa sasa hivi eh?
Mama. Mama.
Kufa Mwinyi.
Wewe Salma, sikiliza vizuri kwa sababu mimi hapa mimi mwanaume, unaelewa? Mimi kama mwanaume nimekamilika. Mimi mwanaume yani naondoka, mimi naondoka na afya yangu mimi. Sijaumwa ukimwi mimi. Sijaumwa ni mimi mama. Oh. Sijaumwa malaria mama. Sio Ebola mama. Nakufa mimi kidume kibaba kinaondoka kibaba.
Kufa. Umebakiza dakika moja.
Mama. Baba. Leo nakufa kifo fulani hivi amazing. This is kifo amazing, haijawahi tokea. Kifo fulani hivi haeleweki.
Israeli anakusubiri. Israeli anakusubiri. Anakusubiri Israeli.
Benki gani baba? Jamani, najimbia mapambio. Mama. Baba. Baba nakufa. Ngoja nikaimbe mapambio mimi.
Ukafe huko.
Ngoja nipe baba natoka baba kitu kinatoka baba. Baba! Ah! Wewe sasa sikiliza. Wewe si umeplani mimi nife, si unapanga mimi nife. Sawa, acha mimi nife.
Kufa una faida gani wewe?
Ngoja sasa, kabla mimi sijafa natoa usia na nasema natengua kauli, hata bungeni ipo. Nachokitengua mimi ni kwamba mimi sio kama sikupendi wewe. Mimi nakupenda kabisa kutoka moyoni. Sema mimi jeuri yangu, mimi sifa zangu leo vitu zitatoa mimi.
Hufi hufi. Mama yangu wewe. Jamani. Ah, kunywa. Kunywa. Usife baba. Kunywa kunywa. Wajisikiaje hapa? Unajisikiaje sasa?
Ah, wewe baba unaniulizaje mimi najisikiaje wakati mtu nimekunywa sasa hivi tu jamani, dakika hii tu sasa hivi nitapona?
Unajisikiaje?
Kama uchungu. Kama uchungu.
Na ndio maana mimi sikubariki huyu mwanamke kuja kukaa hapa mimi. Wewe tu ndo barabara.
Kumbe unaogopa kufa hivi? Sasa endelea na ujinga wako. Ipo siku nitaweka sumu kweli.
Sumu. Leo hujaweka sumu.
Ndiyo sijaweka.
Unaona?
Presha zako tu zitakuua. Hilo kubwa zima.
Unaona wewe mtoto wewe.
We mtoto utakuja kutafuta maneno wewe mtoto na mimi. Mimi nakimbia navunja miguu kule kwenye mfereji kukimbia maziwa, kumbe mnafanya utani hapa. Nitakuja kukata majabu. Pia fulani natoa nakata na kama hapo nakata kata sana na kichwa. Siku hii moja tu hapa pataharika hapa kabisa.
Baba yote umetaka wewe, sababu wewe ndio unamwendekeza huyu. Na ipo siku nyote wawili nitakuja kuwekea sumu kweli nyie. Ndio.
Unaona? Mwinyi unaona wewe unaletea balaa hapa nyumbani.
Baba bizi balabuda, mbona unanieleleza baba? Baba huko kunieleleza.
Utaika peke yako sumu, wewe peke yako.
Kwa sababu baba mimi katika makubaliano mimi si nilikuomba baba, nikakwambia baba namleta huyu mtu na ukaniambia sawa mlete. Ingawa ulikataa kidogo, lakini nilipokomaa zaidi akaja na namna hiyo. Ila sasa mimi nachokitaka sasa hivi, huyu kishakuwa na roho ya kinyama. Huyu sasa hivi kama sio kweli hajaweka, maana kuna vitu navisikia kwa mbali sana vinakatakata kwa huku na huku, sasa ndio vinamalizia mistari ya mwisho lakini ile vesi za katikati bado. Ila hapa ninachokwambia baba, yule tusimruhusu wala tusitumie nguvu. Tukitumia nguvu ataichoma hata moto hii nyumba, tutakufa.
Tujishushe taratibu kwenda chini. Ye tumpandishe sasa, hicho chini sasa.
Lakini tuangalie,
Ndio hapo itakuwa suluhu, lakini hivi tumekwisha. Hakika kwetu tumekwisha.
lakini tukitumia nguvu, tusitumie nguvu nyingi, ila sasa tuende alafu tunani, kuna vitu navisikia vinamalizia. Bado havijakatika vyote. Umesikia? Komaa na komaa. Sina njia nyingine, mimi nakomaa najikaza hivi.
Unakomaa eh? Ah, kaza. Kaza. Kama uko pumbavu. Wewe kaza.
Unaenda wapi sasa baba? Chakula sasa hivi tunapika wenyewe nini? Kwa sababu sina sasa imani naye. Maanake mtu akishaanza hivi, basi kuna lisemwalo lipo. Kama alipo laja, atatuua. Baby. Baby.
Shida.
Wewe nikwambie kitu. Unajua hakuna binadamu ambaye hana makosa. Ila huyo binadamu mwenye makosa akiligundua kosa lake na akaomba radhi, kwa maana sasa anatengua ile kauli alilekosa au jambo lile alilolifanya baya, basi anatakiwa kusamehewa tu. Kwa hiyo unatakiwa kunisamehe. Baby, nisikilize. Usikae kimya. Usininunie mimi, unisikie? Nisamehe. Kosa langu mimi nini bwana?
Kweli mimi ni mjinga na nimeamini mimi ni mjinga.
Wewe sio mjinga. Mjinga mimi.
Wewe sio mjinga, mimi ndo mjinga, nimekubali kuishi na wewe.
Wewe sio mjinga, mimi ni zaidi ya mjinga. Yaani mimi ni jinga, tena jinga lile kubwa kabisa, kama jinga la moto. Umenielewa? Nisamehe. Baby.
Mimi nishakusamehe muda mrefu. Ila usirudie.
Asante. Nashukuru sana. Lakini unatakiwa uifikie muda uwe na huruma. Unihurumie Salma. Na kama ungeendelea kuninunia hivi siku hizi mbili, ningekufilia mbali yani. Bora hata nife, siwezi kukaa mimi. Nihurumie Salma wangu, iwapo nilikukosea. Ngoja nikuoneshe miuno ya uzazi. Unajuaga miuno ya uzazi? Kuna miuno ile inaanziaga huku, yani kama unavitumbukiza, yani kama unakichukulia pa, alafu kitoka zako huku unakileta huku na huku nako unakipeleka huku pa. Kwa hiyo ukivipiga vyote kwa dabo dabo unapata pa pa pa. Nihurumie Salma wangu, iwapo nilikukosea, haikuwa dhamiri yangu, iwapo nilikukosea. Yaani unanielewa? Baba, kumbe upo.
Nipo.
Twende ndani. Nihurumie Salma wangu, kama nimekukosea mie.
Pumbavu. Halwa bata. Inga kubwa zima mtoto mkusia. Wengine za watoto, wengine za utumbo. Hata kuua we kaza tu. Upate siku moja kuja kutilia dawa sumu panya kwenye uji unapenda jua mtama, Sasa hizo uko chooni ni pia ukirudi pia jioni yule. Nakupeleka. Limbo rock, limbo rock. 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 Woo! Rock, limbo rock. Limbo rock, limbo rock. Limbo rock, limbo rock. Limbo rock.
Shikamoo baba.
Ah, mama. Marhaba sambusa, marhaba keki, marhaba chapati, marhaba tomato. Habari za kuamka?
Salama tu, umeamkaje?
Mimi si jambo, na wewe?
Mimi mzima.
Haya, wapi sasa mama?
Nataka niende nikanunue vitafunio tunywe chai.
Mama, vitafuno tayari, chai tayari tangu alfajiri bwana.
Ah, baba.
Eh? Eh.
Si ungeniamsha tu nikuandalie chai.
Mama, kwa nini pate tabu mimi babako nipo na bado nina nguvu? Eh? Mimi hapo nilikuwa wapi unajua? Nimefanya sana katika meli za Kigiriki. Bahari ya miaka mingi.
Kweli baba?
Eh, nilikuwa fama. Nilifanya nini mama yangu kahamisha nikapelekwa jikoni. Kwa ukanga mama mimi sio mchezo mpaka sasa hivi unene haumaliziki bado mafuta nayo ya Kigiriki. Karibu mama, karibu chai. Sasa mama babako nipo upate tabu ya nini?
Kweli.
Eh, wajua? Mtu mzima haombi samahani. Isipokuwa matendo yake tujue kwamba mzee hapa kaomba samahani.
Baba juzi nakuta jini anakula maembe kwenye mwembe.
Ah, baba hiyo wapi hiyo?
Hiyo kiruku huko.
Hiyo bado mimi najua jini anakula mambo ya nyama nyama, mambo ya damu damu, lakini swala hilo mimi sija kulisikia hilo.
Shamba huko shamba.
Hilo.
Vijana mjambo?
Jambo shoo.
Yo.
Marhaba. Mwinyi umemkuta?
Ah, Mwinyi mzee katoka, lakini baada kama dakika 5 atakuwa ameshafika hapa kijiweni.
Binti. Tafadhali kidogo. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Ah, inapakazia. Shikamo sani mjini bwana hapa. Wewe bibi mwenyeji hapa?
Ndio mwenyeji.
Mwenyeji?
Ndio.
Mimi mgeni hapa. Sasa nilikuwa na mtaa naulizia.
Mtaa gani?
Mtaa wa kuingia moyoni mwako.
Moyoni mwangu.
Haya ndio njia naulizia, mimi njia kuingia moyoni mwako wewe basi.
Ha? Sasa itakuwaje uingie moyoni mwangu?
Eh? Wewe niruhusu tuone dakika moja tushaingia.
Kwa hilo haliwezekani.
Eh?
Haliwezekani.
Kwa nini? Eh?
Upo WhatsApp wewe?
Mimi? Ah, nimehama zamani gani huko. Kule bondeni kule, nimehama kule.
Instagram je?
Huko basi sky kuna nini, kuna kule mabonde mabonde.
Facebook.
Facebook pia imeondoka huko, ndo kuna wasichana wanaiba hao. Nimehama kule. Tunu. Tunu. Tunu.
Wewe mzee kiboko.
I say wewe
Mwana dude ile sandambwa. Kuna sandambwa afu kuna sambwanda.
I say kile kitu baba.
Sandambwa sasa lile.
Unajua wewe unang'ang'ania tu kila siku mara oh, Mwinyi, Mwinyi, Mwinyi hii na Mwinyi kina Mwinyi wako watatu. Mwinyi malizieni. Kwa sababu kiita tu Mwinyi inabakia Mwinyi mkuu, Mwinyi mbegu, Swedi Mwinyi au huyu Mwinyi nani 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 Ali Hasani. Umeshanielewa? Sasa malizieni. Mwinyi nani? Mwinyi Ismail. Umeshanielewa vizuri? Tukirudi kwenye jambo letu la maana, wewe unataka kujua kuhusu ngoma ya Kizalamu?
Ndio baby, nataka.
Ngoma ya Kizalamu mdundiko. Haunaga masharti katika uchezaji. Huwa hatunaga sio eti tunaenda wote miguu mmoja, huwa kushoto tunaenda pamoja, mguu wa kulia tunaenda pamoja. Sio utakavyocheza hivi ukiamua hata kugaagaa, ukiamua kujimwagia maji. Yaani goma la Kizalamu ndo linapokwenda. Sijui ndo Wazalamu walikofanikiwa hapo.
Kwa unacheza vyovyote tu?
Sawa?
Yaani vyovyote?
Vyo vyote vile. Kuna nyimbo moja inaitwa wanaimba yani maneno yake. Ukiniita mama naitika. Be mwanangu. Ukiniona nyani polini ninajiweka, naficha mkia wangu.
Okay.
Mkia wangu. Tunaenda tena sasa. Ukiniita mama naitika.
Mama naitika.
Ukiniona nyani polini najiweka, naficha mkia wangu.
Nyani na chamkia wangu.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Nishakuelewa baby.
Alafu wewe sasa hapo ndo una kazi ya kuitikia pale. Tukishamaliza sasa hiyo verse ndio unaanza ile o o a o o o.
Ah.
Wazalamu kazi yao ni kuguna tu. Kwamba hata akipita mtu hapa mkisema huyu naye basi au huyu.
Yaani iye eh. Yaani kuguna tu.
Kama unaguna vile ndo Wazalamu la yetu.
Baby. Ah.
Hatubanwi banwi. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Tunaanza sasa.
Ah.
Ukinita mama naitika, be mwanangu. Kiniona nyani polini najiweka, naficha mkia wangu mama. Ukiniita mama na mimi naitika, be mwanangu. Ukiniona nyani polini najiweka, naficha mkia wangu mama. Yaani unachukua.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri. Hapa twende.
Hey! Mbavu. Mbona makelele kama manyani? Eh? Nyinyi mapaka. Sema mambo mnafanya. Hafanya kabisa na umri wenu. Mbavu.
Sasa hii tunaipiga kichini chini. Ukinita mama naitika, be mwanangu. Ukiniona nyani porini najiweka, naficha mkia wangu. Mama. Yaani kama unamtafuta, yaani kama kuna kitu unakisaka hivi afu unarudi na
Hivi hivi. Yaani kama unahangaika hivi.
wewe. Ukinita nyani naitika, mwanangu. Aye, mama, oh. Ukiniona nyani najiweka, naficha mkia.
We mzee wewe, ni wa kumtongoza huyu binti? Unataka kunikomazia binti yangu eh? Si ndio? Unataka kunikomazia binti yangu? Sasa nakuambia hivi, utaishia jela.
Subutu, nani akauze jela? Nani akauze jela?
Wewe hapo. Wewe hapo.
Sikiliza binti. Huyu mtoto muongo sana. Halafu tunamnaye watu siku hizi hawa wanaweza kufanya mambo mpaka wakachanganyisha serikali tuzungumze mtaani. Mimi wa nini huyu?
Unasema muongo?
Muongo.
Uongo wake ni nini huyu binti?
Kwani kitu gani kinachoendelea hapa?
Afadhali umetoka dada. Huyu mzee sijui ni baba yako, sijui ni babu yako, ana kazi ya kumtongozea binti yangu. Hebu muangalie huyu mzee, ni wa kumtongoza huyu binti kweli?
Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa mwambie baba yako. Tena mwambie kwa makini, kwa hili siwezi kulinyamazia.
Wewe mama jiangalie. Tena jiangalie, mimi nakuheshimu. Nakuheshimu sana mama. Mimi wewe, mimi kwa umri wangu mimi huu. Nimekufuata binti kweli mimi?
Asiyekujua ni nani we mzee? Asiyekujua ni nani we mzee? Au nataka nikujazie watu saizi?
Usifanye hivyo. Mimi naomba radhi kwa niaba yake. Na endapo akiendelea na hiyo tabia, uje tukamshtaki kituo cha polisi.
Sasa nakwambia hivi, naondoka. Nikikuona siku nyingine unamsogelea binti yangu na kumwagia maji ya moto.
Alafu kwa unajua kama nikumaindi na bodibodi yako hiyo. Kuingia na chumba changu utoki. Yaani nampenda sana mama basi tu.
Baba. Yaani kale kabinti nako umekatongoza?
Kama mind mama, kama mind flag kenyewe. Mzee Smile. Mzee Smile basi maji wewe mtoto utakuletea kesi hapa. Oh, mimi akia Mungu babu nimekumind kweli. Mimi nimekumind. Nimekupenda hivi zamani kwa mdogo ulikuwa ukoje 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 na mbele kwa hivi hivi. Sasa basi ndani kwako nikamwambia usiniletee kesi mimi.
Aleta aibu. Ovyo.
Mimi mwanangu. Njoo, hebu njoo, rudi hapa.
Baba.
Naam.
Na habari nzuri nataka nikwambie.
Habari gani mwanangu?
Furahi kwanza.
Tafurahi vipi bwana kama kuna shamba langu limeungua, mnajibwa makofi hapa.
Baba, ushaambiwa habari nzuri, wewe furahi.
Ah, nafurahi.
Baba Tunu amekubali.
Ah. Wacha wewe. Ah. Amekubali.
Ndio.
Sijui mtu nikupa zawadi gani mimi? Jamani.
Baba.
Ah. Nataka nikuchumu mwanangu. Jamani. Akubali. Eh?
Amekubali baba, akasema sio amekupenda nini? Unajua tena.
Wewe leo kama leo. Leo nitakulala mapema leo kwa Mungu leo. Leo usingizi mapema, leo tupata usingizi.
Asa baba unaenda wapi? Njoo bwana, tujamaliza.
Kulala tu. Haya.
Ona, kanipa namba ya simu hapa.
Ah.
Wiki.
Mpigie.
Mara tatu mtoto hii. Kumtoka kubali. Au kanyaboya hii. Leo full kuchati mpaka vidole vinaingia pangasi hivi. Mtoto na anajibu usiku kucha kwa pako iko idadi. Mtoto alikuwa anatoa roho yule. Vile kitembea vile. Mimi nakwambia ninavyojisikia vibaya baya. Ah, nitatembea nalo vipi mjini? Jamani. Checheme checheme. Oh yeah. Checheme na wanangu. Nipe Max Salma.
Baba wewe. Ah, yani baba hapo. Yaani uko hivi.
Wacha.
Yaani uko poa.
Ha? Hapo napata shamba yenu hapa. Ha? Hapa hatujafanana mpaka sasa hivi hapa.
Ah, baba. Unajionaje? Yaani mtu akikuangalia hivi una miaka 25.
Wacha.
Ha? Yaani baba umenoga.
Wacha.
Yaani umekuwa mtamu.
Ile baya. Sasa kwa ngambia.
Ah.
Kwa yes baby. What do you want? I miss you.
Unapiga vile vitu vyako hivi.
Baby.
Wewe hizi za kupoteza zile.
Unaondoka hapo eh.
Shtua basi kidogo, nipe zile.
Hapo nachukua kidogo patatu.
Baba. Yeah.
Hey baby. Mambo.
Poa.
Eh bwana. Kwanza naomba unisamehe kwa kuchelewa kufika. Unajua mwanamume utaka kwenda kwa bibi wako lazima ujiandae. Fanye sop sop kidogo uwe safi mwanamume unakuja kwa mtoto. Eh?
Sijali. Hata hivyo sikuwa na kazi nyumbani wala nini. Nyuma ikafanya hii siku iwe special kwa ajili yako.
Wacha wewe. Ah! Mama umepasuka kwa hivyo, no? Unanienda mbio kama saa mbovu. Wewe mtoto anatoa roho.
Kufa hata ufi. Ila utakuwa mwendawazimu.
Eh? Tukwenda si mimi. Sasa afadhali niwe mwenda wazimu kuliko kuokota makopo. Kuokota makopo ndio itakuwa habari ya jiji. Ah, sasa hapa mahali kile napotazama naona si mahali pa kuzungumza mambo ya kimapenzi kama hayo. Naona tukachukua room tukakaa vizuri tukaongea vizuri mambo tukahadithi na nini unasemaje?
Hapana. Sijazoea kuingia guest.
Umri wewe tukuingia guest?
Kwani tusiende nyumbani kwetu?
Ha? Nyumbani kwenu. Sasa nyumbani kwenu hapa stories. Kwa kweli kule hakuna wazazi wako mbona?
Wazazi wangu wamesafiri. Nibaki na dada ya nyumbani tu.
Hasa dada nyumbani haiwezi kuwa noma.
Hana tatizo. Nitadili naye.
Hana tatizo. Unajua? Nyumbani hapana. Nyumbani? Hata. Siwezi.
Basi sawa.
Sasa ndapi?
Nimekula kwako.
Nikulaje kwangu? Halo? Tunu. Ah, mbona mama siara bwana Tunu. Wambe tantoa roho. Tunu. Tunu.
Wewe kama baba yuko wapi?
Baba ametoka muda mrefu. Kuna nini?
Tayari. Tayari. Kama ameshaweza kuondoka tayari, na ile simu niliyopigiwa wameshamaliza.
Umemaliza nini sasa na unanichanganya?
Unajua umeshamtia motoni babangu.
We vipi bwana, nitamtaje motoni baba yako?
Wewe unajua kama babangu mimi ameshaolewa sasa hivi.
Atolewaje mzee yule bwana? Atolewaje sasa? Subiri sasa.
Subiri alua.
Kwa hiyo tu umeridhika, si ndio?
Wewe umeridhika? Mimi ninachokitaka kwa mzee nikate hata hichi kitambi chake niondoke nacho. Yaani yule yake kumchinja huyu, nataka nitamchinja na msumeno huyu. Wapo.
Jamani, jamani, jamani. Basi msameheni.
Umesikia Tunu?
Msameheni. Mimi nataka nimfundishe tu basi.
Unajua huyu mzee tabia yake kashazoea sana, umesikia?
Basi basi.
Huyu
Huyo lazima mimi na no. Hey, samahani. Habari jamani.
Safi.
Safi vipi hapa pabaya? Najua. Babangu amefanya kosa. Najua babangu amefanya kosa. Naomba msamehe.
Wewe ndio mtuma aje hapa, si ndio? Tutamchinja sisi huyu hapa.
Najua, lakini naomba mnisamehe mimi. Naomba kofia.
Sema nini brother?
Sawa.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Mnyanyue mzee wako, mwambie asije akakanyaga tena.
Najua.
Alafu ajue kwamba hizi namba ni nyingine, sawa eh?
Sawa. Sawa sawa.
Hizi namba nyingine nakwambia.
Sawa sawa.
Kimuona anaingia ndani. Mzee nakate hicho kitambi mimi.
Tutamchinja huyo. Sawa.
Sawa sawa.
Tutamchinja na msumeno mzee nakwambia.
Basi. Naomba tafadhali. Sio lazima mpaka watoto wakajua.
Sio anakuwa
Msikize basi bro.
Basi brother, achana naye.
Tatizo liko wapi?
sasa
Bana, mchukue baba yako nendeni.
Haina shida, haina shida.
ili geti ile kama kituo cha polisi, umesikia mzee? Tutakuja kukuchinja na msumeno wewe.
Twende tena.
Ah, tu kweli.
Mwangalie mtu mzima ovyo mpaka ndevu zako zote mvi alafu unatongoza watoto wadogo.
Unamwaga nani hapa? Wewe vipi wewe?
Kuna wanatambaa hao.
Baba.
Huyu atambaa eh?
Sema nini wewe?
Anasema hivi basi mwisho.
Hapo mzee angalia unajua. Wewe mpaka ndevu zako mvi hizo.
Babako ana?
Kwanza tunakuheshimu. Wewe achana naye.
Baba, hiyo tunatiana aibu. Kwa umri wako wewe, kweli wewe kwenda kupata kuingia nyumbani kwa mwanamke tena na kofia ili wewe unaenda kujifanya wewe kijana?
Mapenzi mwanangu, mapenzi.
Mapenzi kwa kitu gani? Eh? Uko nakaa mimi na sina hata kujielewa bwana. Mtaani kote nakaa nahangaika hangaika kwa ajili yako. Eh? Huo umri umeshapita. Watu wangekuoa huko. Wangekuoa.
Unajua mwanangu, wanawake wa siku hizi ni kama wazuri wote. Halafu wanachanganya. Kila anapita mzuri kweli kweli, kila anapita mzuri kweli kweli, hapo anavutia sasa.
Hapo cha kuchanganyikiwa wewe kitu gani? Nakuuliza cha kuchanganyikiwa hapo kitu gani? Wewe mtu mzima bwana, na wakati wako umeshapita bwana. Hivi vitu vingine acha kuviendekeza endekeza hapo. Kuna watu sasa hivi wana roho mbaya, hakuna tena. Watu wana roho mbaya vibaya mno. Watakuja kufanyia kitu cha ajabu. Mimi nitakukataa, nitasema sikujui. Kabisa nitasema sikujui. Umeelewa? Utafanyiwa vitu vya ajabu hujawahi kufanyiwa.
Mlani shetani mwanangu.
Hakuna cha kumlani shetani hapa. Unatoka wewe mtu mzima na kofia kofia, unazunguka zunguka na kofia unajifanya kiguzi.
Watu siku hizi wanapiga vibaya kweli kweli. Kama wanashusha maembe.
Kwa nini mfanyia yule mzee? Sidhani kama ataendelea na tabia yake.
Unajua ni noma. Sikutegemea kama kazi ungeiweza. Unajua sasa amenyoka, nimemkuta hapo kwenye kochi kaduai. Anaangalia huku, anaangalia huku.
Nikwambie kitu shoga yangu. Watu kama ni rahisi sana kuwabadilisha. Maana akili zao zimetekwa na tamaa.
Unajua, yani kuna kitu kimoja aliniuzi yule mzee. Kuna mama mmoja alikuja na ule binti. Nikakaa nikafikiria huyu mzee nimfanyie nini? Nikajiuliza nimfanyie nini? Ha, umeninyosheaje? Shoga yangu, unayaweza. Ila bado huyu mwendawazimu mmoja. Nafikiria sio nimfanyie nini?
Kwa yule kazi unayo, tena unayo kubwa. Maana simuolewe na ndio sikuelewi kabisa.
Yule tatizo lake dogo tu. Tatizo lake ni ujinga alokuwa nao. Yaani upuzi upuzi mwingi, ujinga ujinga.
Wewe unampenda kwa dhati? Basi usijali. Tiba yake tutaitafuta muda si mrefu.
Ningekuwa simpendi ningehangaika naye. Nataka awe mtu katika watu. Yaani sio kila siku mdomoni kama Big G, yani watu wanatafuna tu. Wanaongelea wao tu. Mimi hali sitaki.
Basi usijali shoga yangu. Hakuna kiumbe kisichobadilika. Na ndio maana jela zikatengenezwa.
Muda umeenda shoga. Ah, naona muda umeenda sana. Ngoja mimi niondoke.
We nawe. Ah, tutoke wote na mimi nataka nikachukue chips hapo mbele.
Haya, poa.
Hapa ni mwendo wa kunywa.
Hamna shida.
Panapostahili kunywa, kunywa. Panapostahili kulewa, lewa.
Sisi tunakunywa.
Kunywa. Tatizo liko wapi?
Sisi tunakunywa.
Ukiona kimekwisha. Na ukitaka kuondoka na wamama baadaye, hela ya wamama ipo. Usiache.
Shoga.
Kunywa uwepo hapo.
Umemwona Mwinyi?
Uwepo mkubwa.
Muite ajue kama umemwona.
Mwinyi?
Nakuja wewe. Unakuwa mkorofi. Tulieni hivyo. Naam, mke wangu. Vipi, kuna matatizo huko nyumbani?
Kaka, bili yako ya
Bei gani?
342,000.
342,000.
Ndio.
Napata faida nyinyi kweli?
Kidogo kidogo hivi Mungu anasaidia.
Maana vinywaji vyote hivi bwana. Hebu sasa sikiza, fanya kitu kimoja kizuri. Endelea kuwahudumia. Bwana, ongezeni vinywaji. Ongezeni. Waongezee. Ila hiyo ishie hapo hapo, itakayoanza nyingine nitainani.
Mwinyi. Kumbe una pesa za kuchezea, ila pesa za kufanyia mambo ya msingi wewe hauna eh?
Kwani kosa langu hapo nini?
Sina kaa tu niko na marafiki zangu hapa najichanganya nao pamoja. Au kosa liko wapi?
Yaani sikuwaza na sikufikiria kama naishi na mwanaume mjinga asiyejielewa. Eh? Unashindwa kufikiria maisha, unafikiria nini? Eh?
Kwani kuna kosa gani hapo? Eh? Wewe nadhani wewe hutanielewa mimi na unielewi.
Na sitaweza kukuelewa, eh? Kila siku nakwambia kuhusu biashara, unaniambia sina pesa, lakini pesa za kuonyesha watu wewe unazo.
Tunakunywa.
Kwani hofu iko wapi? Eh? Hofu kubwa haswa ni nini? Salma, wewe ndio mtu ambaye unanipa mimi changamoto. Unanipa mimi nafasi ya kuelewa nini nafanya. Si umenielewa? Utafutaji wa hela, wewe ndio unanichangia. Eh? Lakini ndio maana unaona natumia, ndio njia pekee ya mimi kukaa na marafiki zangu hivi. Katika matumizi sifa inahusika. Ndio maana unaona natafuta sifa huko. Eh? Sasa uwajui hawa, wewe uwajui. Kwa mfano kama yule pale yule mweupe mweupe huyu, unamwona yule mweupe. Huyu baba yake mbunge. Yule kule yule baba yake fundi seremala pale nani? Eh? Pale maeneo ya Mkanyageni. Huyu barabara ya sita pale, yeye ndo wale ndio wenye zile nyumba nyingi nyingi pale barabara ya sita pale. Pana majumba kibao pale barabara ya sita. Kuna kitu gani tena? Sikulikuwa na mke wangu hapo.
Sasa
Nyinyi mlimuona mjamuona? Wakati nakuja alikuwepo hakuwepo? Au jini?
Jini na baa wapi na wapi baba?
Wewe
Jini na baa wapi na wapi? Wewe njoo tunywe bwana, acha mbwembwe hizo.
Lakini hata akiwa ndo yeye jini awe nani? Kwangu sio tatizo. Piga vitu, piga vitu. Nataka kreti.
Kreti nani bado tuwe baba, tunaenda moja moja.
Kreti tupu kwa ajili ya kuwekea chupa.
Wewe una mbwembwe wewe.
Tunawekea chupa tu.
Mimi kama jamaa katuwe, twende kwanza moja moja, moja moja mpaka tufika 15, 30, 20.
Chupa ikiwa moja inaitwa chupa. Zikiwa nyingi?
Machupa.
Vyupa.
Machupa.
Vyupa.
Machupa.
Machupa. Kuna mtu anaitwa Shabani Machupa. Jina la mtu hilo. Alafu sasa uma ukiwa mmoja, zikiwa nyingi?
Mauma.
Nyuma.
Mauma.
Mauma huyo ni upande wale wa mauma. Shikamoo.
Marhaba. Vipi hali? Unaumwa?
Ah. Bwana hata ningeumwa. Sijapata usingizi uliokamilika.
Vyakula vingine bwana usivendekeze kuvila, vinadhuru.
Tatizo lako unahamia kwenye mambo mengine, ndio hicho mimi ninachokizungumza. Wewe unahamia sana kwenye vitu vingine. Mimi ina maana usiku nimefanya nini? Huyu mwanamke alikuwa anaongea yeye tu non stop, anaongea tu anaongea. Nikilala nikiamka nakuta yeye anaongea. Nikilala nikiamka anaongea tu.
Hapo ukafanyaje?
Mimi nafanyaje hapo? Mimi kazi yangu niko nikiamka nambembeleza tu kidogo, naongea naye kidogo. Bana basi situlale. Nikirudi yani nikisema nilale ataniamsha tena. Yeye anaongea anaongea ananyoka tu anaongea, hakuna kupindisha. Anakera.
Unajua wanawake wa siku hizi hawafundwi, lakini wa zamani wanafundwa. Mwanamke ukiongea naye wewe mwanamume, basi mwanamke ananyamaza, hasemi hata mdomo.
Ila baba wewe umjui huyu. Huyu mwanamke umjui, na vitu alivyokuwa anaviongea ni pointi vyote. Hajaongea pumba hata hii. Vyote alikuwa anazungumza pointi tu, unakuwa mpaka nikawa najistukia nasema, huyu tena huku kuna kitu. Salma. Unaenda?
Naenda nyumbani. Siwezi kuishi na mwanaume asije kupangilia maisha yake.
Salma, hebu nisikilize na unielewe. Mimi sasa hivi nataka nibadilike niwe mtoto mzuri. Shanielewa eh? Kuanzia sasa nitabadilika kabisa.
Mwache aende bwana, hana lolote huyo.
Kweli sina lolote, ndio maana naondoka. Ukijirekebisha nyumbani kwetu unapajua.
Nisikilize, nisikilize. Mimi kuanzia kesho naanza kubadilika, nitakuwa na tabia nzuri, nitakuwa mtu wa kawaida kabisa.
Kumbuka sina muda wa kukusubiri. Akitokea mwanaume yoyote anataka kunioa, mimi nitaolewa.
Salma.
Mwache aende bwana, usimbembeleze.
Baba, wewe msikiliza. Sio tu vitu vingine hivyo unavishadadia shadadia, achana navyo. Eh? Yule akiondoka zake anaenda anaolewa huko. Umeelewa? Usishadadie shadadie tu vitu. Sawa?
Sawa, lakini nakwambia hivi, mwanamke ukimuonyesha kama wewe unampenda, anapendwa pale nyumbani, basi ndipo atakapoanza marudu yake.
Ngoja nikwambie. Si akiolewa una kesi ya kujibu. Kwa sababu baba, mimi nikikaa nikifikiria unaga pointi. Kama madokta wakisema watumie dakika 5 tu au 10 kukifunua hichi kichwa kwa hapa nyuma hapa. Kwenye zile medula zile. Wapekechue pekechue watagundua kuna mapungufu, na ndio maana unaongeaga pumba. Lakini kama wasipofungua hapa hawawezi kugundua. Na hili kitu hii mimi nitakuja kukifanya mwenyewe. Kama wakichelewa madokta, mimi nitakuja nitaking'oa hiki, alafu nitaking'oa nitakihakikisha ndani. Ni hakiki. Kama kweli hiki kichwa kina vitu vya pointi.
Baba kweli. Ah!
Salma mwanangu, katika siku ambazo umenifanya nijisikie na furaha, kwa kweli hakuna kama leo. Kwa kweli umenifanya katika dunia hii na mimi nijisikie au nijione mwenye thamani. Hivyo mwanangu, nataka uniambie nikufanyie nini ili ufurahi mama. Kwani furaha yako ndio furaha yangu mwanangu.
Baba, wewe ndio wa kunisamehe mimi. Nimekuwa mtoto mkaidi. Nimeondoka nyumbani bila ridhaa yako. Naomba nisamehe baba.
Mwanangu, usiwe na wasiwasi. Makosa yanafanywa na pande zote, si mkubwa si mdogo. Kwani hata mimi mtu mzima na ukubwa wangu, lakini pia naweza nikafanya makosa kwa sababu mimi ni binadamu na sijakamilika. Hivyo mwanangu, tusameheane. Tusameheane mwanangu.
Baba, asante baba kwa kunikubalia kurudi nyumbani. Asante baba.
Sawa Salma. Sasa nachotaka kukwambia mwanangu, naomba ujiandae. Leo jioni, I mean leo usiku nataka nikutoe dina. Ukachague hoteli yoyote unaotaka kula chakula cha usiku leo. Hoteli yoyote. Tena sio hoteli ya wasiwasi wasiwasi. Hoteli ya nyota 5 mama. Umenielewa mwanangu? Okay. Jiandae. Sawa? Mimi niko ndani, jifikirie alafu utaniambia dadi tutoke. Sawa mwanangu?
Sikiliza Salma. Wewe mimi nimeshakuelewa tangu saa hizo. Si ulale.
Siwezi kulala. Siwezi kukuacha ukaharibikiwa. Nisipoongea mimi aongee nani? Eh? Huu maarufu unaohitaji wewe wa nini? Sifa unazozihitaji wewe. Kwani wewe mwanamuziki? Wewe mwigizaji? Na wale wanafanya hivyo kwa ajili ya mashabiki wao. Kwa sifa za nini?
Nisikilize. Na naomba unielewe vizuri. Eh? Hii ni saa 10 sasa hivi. Unaendelea kuongea saa 10 mpaka saa ngapi unataka kuongea?
Yaani hata ikiwa saa 10 nitaendelea kuongea. Kama unisikilizi, we lala. Lakini sitaacha kukwambia kuna vijana kama wewe wana maisha yao, wamejenga magorofa. Wewe unafikiria umaarufu. Hivi ukai kufikiria kazi yako na umaarufu ni vitu viwili tofauti.
Salma, nisikilize. Narudia tena. Umeanza kuongea wewe tangu saa 4. Mpaka sasa hivi bado unaongea kuhusu swala la wenye magari, sijui wenye magorofa, wenye majengo gani, wenye vitu gani. Wengine wezi, wengine wanatoa vitu mali kwa magendo mabandarini humo, wengine wanauza unga, wengine wakabaji. Kila mtu na tabia yake. Mimi hiyo kazi yangu inahitaji sifa. Alafu pia kingine, sisi wenye vichwa hivi, chunguza sana ukimkuta mtu ana kichwa kama changu, eh? Tunapenda sifa sana.
Yaani kweli hauna akili. Sikuamini kabisa we hauna akili. Driver taxi na umaarufu wapi na wapi? Hivi kwa nini unakuwa huna akili hivi?
Niache. Naomba niache, niache kabisa. Niache, usinifuatilie. Niache nilale. Zima taa huko. Zima taa tulale.
Nizime taa ili waje. Hebu geukia hapa tuongee.
Wewe
Umenielewa? Siku nyingine huwa naongea jambo la msingi. Pesa zako utumie jambo la msingi, umeelewa? Pesa zako fanya kwa ajili ya maendeleo. Pesa zako fanya kwa ajili ya familia yako.
sikize mpenzi wangu, mimi nimeshakuelewa. Tulale. Unanisikia? Zima taa basi kwanza.
Vipi Mwinyi?
Safi tu kaka.
Naona umekuwa mpole sana leo.
Kaka, majanga tu ya maisha.
Majanga kivipi?
Majanga tu ya maisha. Kuna mambo yani kama ukiyakosea basi umefeli.
Maisha yamefanyaje tena?
Unajua kuna jambo ukilikosa leo, usilitarajie kwamba kesho litakuwa kama lilivyo leo.
Ndio.
Leo ikipita basi iache.
Sijakuelewa bado.
Na hutanielewa kwa sasa hivi. Lakini kuna mambo usitegemee ulilolikosa leo ukategemea na kesho litakuwa kama lile.
Sikuelewi vizuri. Unanichanganya changanya sana yani. Naona virai vingi.
Hamza, na hutanielewa kaka. Isipokuwa niache sasa hivi.
Niende nikamfuate mteja barabara ya 6. Sawa eh? Nikitoka kule napitia Donge.
Sawa?
Nikirudi tu nakuja kusimulia mikasa mzima wa kilicho nalijua kaka.
Mimi ndugu yako lakini usinifiche chochote. Poa, mida basi.
Nikirudi tu mimi nakuja kurekebisha jambo na tutazungumza yote pamoja kaka.
Haya.
Sawa.
Mimi Salma hayupo.
Salma! Salma! Ah.
Nishakwambia Salma hayupo.
Salma!
Alafu kijana nimekwambia Salma hayupo.
Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo lipo. Wewe shida yako nini?
Tatizo liko wapi? Na mimi nataka niongee na nisikilize mzee, nisikilize mzee.
Nimekwambia Salma hayupo. Wewe wapi?
Salma siko ndani. Tatizo liko wapi kwani? Niachie.
Nimesema Salma hayupo humu ndani.
Salma yupo ndani na Salma wewe unanisikia. Sasa Salma ulichokifanya kumwambia babako anizuie, nashukuru sana. Lakini Salma!
Sikiliza wewe.
Salma!
Alafu wewe kijana nisikilize.
Nini?
Nisikilize vizuri sana.
Nini?
Hey, nitakuitia polisi.
Polisi?
Hey.
Ita! Nitazungumza nao na nitawaeleza kwamba mimi nataka kitu gani. Salma unachokifanya sio kizuri na nitaenda kukushtaki kwenye haki za binadamu. Hicho ndio kitu ambacho mimi nachokielewa. Kaa ujue. Salma si mtoto hapo.
Kwenda kwenda. Nenda kule.
Tatizo liko wapi?
Nenda, nenda, nenda.
Salma!
Nenda, nimekwambia haya, kwenda kule.
Fanya unachokifanya.
Nenda. Sawa.
Ila damu itamwagika.
Nimesema nenda, damu itamwagika ng'ombe wewe. Wewe kwa machinjioni hapa. Ubavu kabisa. Alafu wewe Salma unaangalia watu wa kutembea nao, sio unatembea na vichaa hawa. Shenzi kabisa.
Kasoro yangu ni nini? Oh, ni nini baba yako kunitimua tena bila ya huruma? Salma, nimekosa nini mimi? Salma, mimi nachukiwa na baba yako na wewe upo. Salma, alafu wewe unadharau. Salma, nashukuru, ila najua wewe unipendi, najua wala unitaki mimi, najua unanionea haya kuniambia kama unitaki, ila nashukuru wewe utanikumbuka wala utanitafuta, ila mimi nitakutafuta. Mimi naondoka, mimi naondoka Salma, mimi naondoka, lakini familia yako mimi hainitaki Salma, mimi naondoka.
Mwinyi. Wewe Mwinyi. Mwanangu. Mbona pita kama hujaniona vile? Au tumegombana?
Waeleza unachotaka kueleza, sio tu unaongeongea mambo mengine ambayo hayana msingi.
Pate senti kidogo mwanangu nikanunue chipsi na mayai kama sita hivi ni changanya changanya na mishikaki. Eh? Na kijindimu kwa mbali. Eh baba. Njaa sana baba.
Nikwambie kitu mzee.
Ndio.
Hilo sio jukumu langu. Jukumu la ulezi ni la kwako wewe kuendelea kunilea mimi na sio mimi kukulea wewe. Wewe ni baba na baba atabaki kuwa baba. Mtoto bado atabaki kuwa mtoto. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi sihusiki na hivyo vitu kabisa. Swala la kukulea wewe na kukuhudumia na kila kitu sio mimi. Wewe ndio uendelee kunihudumia. Hiyo ndio taarifa ya mjini na ndio habari iliyokuwepo. Sijui umenielewa? Unanipotosha tu wewe.
Mwinyi mwanangu. Nimekosea nini mimi? Eh baba? Nimekosea nini mwanangu? Hivyo dhani wewe kwa umri wako, midevu misharubu hiyo bado mimi nakununulia chakula wewe. Wewe sio kununulia mimi chakula mwanangu.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua wewe sio baba bora. Wewe ni bora baba tu, ni bora tu, ni bora tu hivi. Lakini sio bora, sio baba bora. Baba bora ni yule ambaye anatoa misimamo mizuri na anatoa ushauri mzuri kwa familia yake au wanawe. Wewe unipi mimi ushauri mzuri, unaongea tu vitu pumba tu. Umenishawishi mimi nimwache nani? Salma. Salma nimemaliza kumwacha hapa. Hii wiki sasa inakwenda Salma kurudi arudi. Nikienda kwao Salma hataki hata kuniona wala kunisikia. Nachukia sana hii kitu. Na sipendi, nachukia, nimeshasema nachukia. Yaani mimi natamani hata nikimwacha ila asikie.
Toba. Sasa kama mimi si baba bora na wewe si mtoto bora, afadhali kokoto. Kheri ingekubadilisha mimi na gunia la mahindi kule Iringa. Mwe mkubwa. Kulisha uruda kulisha mimi.
Nakwambia sio wewe. Yaani nisikilize, nisikilize.
Magufuli, wewe unibabaishi wewe.
Wewe usilete mapenzi. Usilete mapenzi. Hapa mapenzi sitaki. Hapa ni biashara na ni biashara ya watu. Usije ukaleta mapenzi hapa.
Nani akuletea mapenzi wewe? Kwani pia aso ulilonalo? Jiangalie juu mpaka chini afu niangalie na mimi. Tunaendana mimi na wewe.
Wewe unazungumzaje? Sio unabana bana pua hapa, umesikia? Usibane pua kwa wanaume. Unanielewa vizuri eh? Hapa bei ya taxi unaifahamu vizuri sana na sio kingine.
Wewe unakuja unataja bia bebe zako wewe ndio unazotaka kuzileta hapa, hizo acha tena, tafadhali ikome hiyo tabia.
Mwendani kubanie pua. Mwenda wazimu kweli wewe. Hivi ukijiangalia una akili timamu? Una akili timamu wewe?
Wewe unasemaje? Unasemaje?
Chizi, chizi wewe.
Oya, oya, oya.
Unasemaje?
Acheni hizo vipi jamani? Makelele makelele tu mnapiga makelele hapa.
Taksi iko moja. Kwanza hapa nimekuja kwa bahati mbaya na nimepanda kwa makusudi. Hilo jiwehu kwenda huko.
Wewe unazungumza maneno gani wewe? Wewe katika watu unaowatamani na kutamani kweli kweli wewe. Si una midomo miwili wewe? Huo mdomo wako mmoja nitaufanya utabakia uzi.
Kaka vipi? Kaka.
Ana adabu abiria hawa.
Kwani Salma kakuacha nini?
Salma naye anachangia, umenielewa vizuri? Salma anachangia. Salma kaondoka. Na mimi ndo maana hapa nilipo nimeshachanganyikiwa, nishadata. Wao wanazidi kunichanganya. Mtu analeta bei anayoitaka yeye.
Sasa kuna goma la Kisukuma lile. Toto toto hivi.
Goma akisukuma mimi na nini sasa hivi? Wewe Salma unamjua umuhimu wake wewe. Salma ndo mtu anayeniletea mimi changamoto na hapa karibuni mimi nataka kufungua biashara ujue.
Wapi hiyo kaka?
Mitaa kati na hapa nilipo yule ndo alikuwa ananichelewesha mimi kwa sababu nilikuwa nataka nikaona nena dalali.
Sasa ndo mambo.
Natakiwa na nena dalali. Wewe hizo nyama
Kabadilika sana.
Sana.
utabakia uzi tena wa mshipi nyang'afu wewe. Ufunguo nimeweka wapi?
Poa bwana,
Ufunguo wapi?
Tabu kweli. Oya Mwinyi. Oya.
Sogea mbele hapo nitakugonga wewe. Toka sasa wewe gari mimi nitapita wapi?
Ah baba, nenda baba, nenda.
Nitapita upenuni kwako.
sasa.
Ah. Hii kali ya mwaka ikubwa kuliko.
Ah, surprise hiyo. Mwanangu nimpia surprise ya samaki.
Hakuna share yako.
Umekaa kule kule samaki nampenda huyu.
Hapa hakuna share yako, tuheshimiane.
Bwana ule ugomvi bado unaendelea baba?
Ugomvi ili uishe, inabidi Salma arudi hapa. Salma hajarudi hapa na wewe hapa huruhusiwi.
Siwezi kuonja kidogo.
Mzee, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Yaani wewe unadiki mimi kunizia kula samaki?
Na mimi ugomvi wangu sigombani na wewe kwa sababu ya mwanamke wala kitu gani. Nagombana na wewe kwa ajili ya kauli yako. Wewe una kauli za ajabu. Kutoa ushauri wa vitu vingine ambavyo hata
Ni ujinga hapa.
nimeacha ndimu. Ngoja basi kwanza, usitake kuhusika na kitu chochote hapo.
Nipige mimi nakula samaki.
Mimi nagombana na wewe kwa sababu ya kauli zako mbaya za ajabu ajabu hizo.
Sasa bwana mwanamke ndio mimi hizi nguo yangu.
Sasa hapa mimi huwezi kulia hapa.
Wewe unapeleka wapi? Unapeleka wapi?
Niache.
Alafu unarudisha tena unarudishaje? Unarudishaje left, unarudishaje left sasa nai. Tunaingia pamoja huko.
Usifunge baba. Usifunge.
Suna yako bwana.
Unafanyaje hapa? Mbona ufunguo upiti?
Weka mafuta. Talegea tu lafu.
Kwa hiyo mbadilisha kitasa. Huo ukuda huo.
Poa tu.
Poa nini huo ukuda? Wewe mtu mzima kama wewe unaenda kubadilisha badilisha vitasa namna hiyo maana yake nini? Basi endelea kukaa basi kwenye nyumba.
Wewe kwako hii. Kubwa zima tu ujinga tu upumbavu.
Fundi vipi?
Kwa vipi?
Safi safi. Sasa ili zoezi ina maana mpaka kufikia jioni litakuwa limeshakamilika.
Itakuwa ishakamilika bosi.
Basi nitashukuru sana kwa sababu kesho kuna mtu anatakiwa kuja kulikagua hili. Si unajua watu wa mishipi.
Mwinyi.
Ah, vipi?
Mambo vipi baba?
Safi safi, inakuwaje? Bana tupo tunaendelea na ujenzi.
Naona mambo mazuri kabisa.
Ndio tunayaweka hapa.
Fundi kwema lakini.
Kwema vipi?
Kesho unajua Salma anakuja hapa. Anakuja kukagua.
Hapa.
Yeye anakuja kufanya ukaguzi kidogo kwenye frame yangu.
Sasa Mwinyi, ni kweli ile naomba kidogo tuongee ndugu yangu. Samahani lakini.
Sema sema.
Unajua wewe mwanamume mwenzangu.
Endelea, endelea fundi.
Wewe fundi endelea.
Wewe fanya tu kazi.
Wewe mwanamume mwenzangu, mnaelewa ndugu yangu?
Ndio.
Na mimi kama nyumba bati, huwa seki maji.
Ndio.
Sikai na neno hata moja.
Maji yanatiririka hivi.
Huyo ni ndugu wako Salma. Kesho anaitwa mahari.
Salma yeye huyu unayemfahamu mimi?
Huyo huyo demu wako, huyo demu wako.
Mpenzi wangu mimi?
Huyo huyo.
Ambaye tukikaa tunataniana hapa, una kiuzi, una kinini, una kimshipi.
Mwenyewe usete maneno mengi, wewe kama muamini kwao.
Salma yeye huyu Salma.
Huyo huyo Salma.
Fundi endelea.
Vipi tena?
Wewe mzee. Wewe mzee. Sasa umefurahi eh? Sasa umefurahi.
Na nia yako sasa imekamilika, si ndio manake? Nia yako ilikuwa Salma aondoke ndani ya nyumba, na akishaondoka aende akaolewe. Sasa Salma anaolewa na mwanaume mwingine, sio mimi. Hiyo ndio furaha yako na ndio kitu ambacho wewe kwako unakiona ni muhimu na ndio kitu bora kwenye maisha yako. Sasa kaa hivyo hivyo, na hichi kitu mimi kinaniuma. Unasababisha Salma anaondoka humu ndani. Unasababisha Salma anaondoka wakati unajua mimi Salma nampenda. Salma anaenda kuolewa na mwanaume mwingine na tofauti na mimi. Inaniuma baba, hii kwenye hiki kitu mimi kimeninyongolota. Umeibananga. Umeibananga mikongo baba, kuchanga changa huko. Sasa unanichanganya leo. Unanichanganya na inaniuma. Mimi nakwambia kama ikifikia hatua na akatakiwa mtu kubadilisha mtu na kitu, ningekubadilisha na nitakubadilisha. Nitachukua friji na kufunua hivi, nitakapolifunga hivi, wewe na kukamata hivi na kupeleka pale ambapo nimechukua friji na nitakuua. Baki na nyumba yako.
Balaa kubwa. Penda gani? Mwinyi. Mwinyi.
Sawa. Naona niamsha tu sasa hivi. Mimi kwanza sasa hivi nitakuwa hata huko kulala ndani silali, mimi nitakuwa nalala hapa hapa.
Alafu sisi za mtoto tuheshimiane, mimi babako.
Baba hajitambulishi kwa maneno bwana. Baba unamtambua kwa vitendo vyake. Ndio utagundua huyu baba, huyu mama, huyu mtoto, huyu mwali, huyu nani, kigoli, huyu hivi, mcheza mpira, kila mtu unamtambua kwa vitendo vyake.
Sasa sikiza, mimi nimekuja na jambo nataka nikueleze.
Neno gani?
Nasema tukamteke.
Hiyo ni police case. Nikiwa kwenye gari kuna kuwa na traffic case. Nikiwa huku ina maana ni police case. Tutanengeneka, tutatafuta jeshi case.
Yule tukamteke. Sio mteka, tutamchukua sasa tunaye mpaka nyumbani. Yule atakuja. Aweze kutetea wewe kwa sababu anakupenda sana wewe.
Hey, sikiliza. Sikiliza na tunaomba utuelewe. Tulia hapo. Tulia hapo. Utake usitake, sisi tunahitaji kuiona sura ya Salma hapa.
Salma tu basi, wewe tutaka.
Hatuna ugomvi na wewe.
Tatizo lenu kubwa haswa ni nini?
Sisi tunamhitaji Salma.
Sisi tunataka Salma.
Viongozi.
Sasa usiangalie.
Ngoja. Sasa Salma ndio umekuja hivyo?
Ya, sisi ni viongozi wa kitaifa wa Panya Road.
Kwa hiyo nyinyi mnamhitaji Salma.
Salma, tunataka haraka.
Shida yenu Salma. Hebu ngoja kwanza.
Sikiliza, sisi tunataka sawa, sisi tunamhitaji wewe.
Sasa shida Salma mimi ngoja mimi nawatolea kwanza.
Sikiliza huko sasa. Sio unamwacha. Wewe sikiliza. God huko. God, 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 God. Mama. Baba, kimbia.
Msikilie. Sasa nyinyi sikilizani, si mnamtaka Salma? Salma huyu hapa. Msikilie Salma huyu hapa. Sasa kama nyinyi ni Panya Road, mimi ni Paka Buku Road. Chance kabisa. Sasa nachoambia mimi sasa nitawatafuta nyinyi. Nitadili na nyinyi popote pale. Babu, mnaniharibia siku.
Hiki kitu mimi kimenikera. Hichi kitu nakupa taarifa kimenikera. Umenielewa? Unanielewa vizuri?
Hata kama kimekukera vipi?
Taarifa za yule mzee kuwa na bastola unazo una?
Nazo. Basi timing kama panga timing tu. Basi wala timing.
Okay. Kwa hiyo sisi tumekosea kitu gani pale? Tulitakiwa tufanye nini?
Sisi kwa kumwaya sikushika mlango wa gari tukate kichwa tuondoke nacho. Lakini sasa ndo kaka katufanya ile kimbio kwa mzee mzee bado mzima wewe.
Oh.
Akafunga mlango akatoa akamtoa Salma, akatoa nini bastola.
Sawa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua makomando wakitaka kufanya jambo fulani huwa wanakuwa na mikakati maalum. Kwa hiyo unajua adui yako sasa amekwenda huku, ametoka huku, amekwenda hivi. Si ndio?
Timing sasa.
Okay. Kwa hiyo sasa sisi tunachotakiwa kufanya,
Baba, ukomando yakufa bure.
twende twende. Twende twende.
Baba, mimi naondoka.
Unaenda wapi?
Mimi naenda huko, naenda kuanza maisha mapya ili nikajiongoze mwenyewe kwa akili yangu. Sasa sitaki kuongozwa na wewe.
Wewe waondoka, mwachana mimi hapa.
Utajua wewe utakayeishi naye hapa. Mimi niache tu na mimi nikaishi maisha yangu nayajua mimi.
Halafu mimi sioni sababu ya kuondoka hapa.
Baba, sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ni wewe mwenyewe na sababu ya pili ni Salma. Salma kaondoka.
Sikiliza mwanangu, kuna mambo haya mawili. Wewe huelewi. Wewe mimi ndio baba yako. Hali yangu naona mimi nishakuwa mtu mzima. Sina bei wala tee. Sina uwezo tena. Wewe sasa hivi na begi lako waondoka, uenda zako, watoka uenda. Mimi unamniachia nani?
Baba, mimi nimeamua kuondoka. Si umenizaa mtoto wa kiume? Niache, nitajua mimi nitaenda kuishi wapi, nitaishi saa ngapi, maeneo gani. Niachie niende kwa Salma.
Hapo hapo uondoke bwana, utaondoka uende wapi bwana?
Niache basi. Baba, mimi niache niende kwa Salma.
Tusione njaa, wewe uondoke hapa. Nani? Unaona karama zangu? Si huyu amekuja. Sasa sio mama huyu kwa sababu mjeuri, wewe mama nenda zako, huyu mwachie hapa tugombane, nenda zako nyumbani kwenu. Huyu mjeuri sana huyu. Wewe unaondoka unamtishia nani hapa? Rudi mama.
Usiende Salma wangu eh.
Muwe na subra.
Asante. Nikwambie kitu. Ulipoondoka tu hapa mpaka wa junction hapa. Gari zinaenda hivi, gari zinaenda hivi. Gari zinaenda, hatuelewani ndani.
Baby, mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.